Halo Tanzania, mambo vipi? Tuko hapa Cologne. Tukimaliza shughuli zetu tunapenda kufuatilia Mkoi TV Online. Hala.
Hola. Liam, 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 komm mal her zurück. Nicht weit.
Mkoi TV.
Asante sana, nashukuru sana. Tena awali ya yote kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Na ningependa sana kushukuru uongozi wa EFM. Na ningependa sana kumshukuru Brother Livingstone Mkoi. Na anapenda kutoa pole vile vile kwa kifo cha ndugu yetu Bwana Sebo, familia ya EFM. Napeni pole sana EFM wote na uongozi wote. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii na namshukuru Bwana Livingstone Mkoi ndugu yangu. Yeye amejitahidi sana kuniwezesha na amenipambania sana mpaka mimi siku ya leo nafikia hapa kuja kuongea na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania. Shukuru sana kwa hilo ndugu zangu. Na mimi nimepata nafasi ya kuweza kuongea changamoto yangu ambayo imenikuta katika maisha yangu. Kwa majina anaitwa Mfaume Paulo. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam hii, nimezaliwa Tandale pale. Mamangu mzazi anaitwa Mwajuma Ahmadi Musa Mkaikala, anakaa hapo Kinyerezi hapo, anaitwa Mama Tatu. Mimi nipitia changamoto sana katika maisha yangu, na ndio maana nikaamua kuja EFM hapa na mimi kuja kuongea ili wenzangu ikiwezekana wajifunze kupitia mimi na wajifunze wajue dunia iko vipi, kwa sababu hivi tunavyoishi katika hii dunia, hivi tunavyoishi sisi tunavyoiona, lakini kuna upande wa pili ambao sisi hatuwezi kuujua, ila kwa wenyewe ambao upande wa pili wanautumia wanaujua. Yani ina maana ndugu zetu wale wachawi ambao wanatumia katika nguvu za giza. Mimi katika maisha yangu baada ya kumaliza shule nikawa nipo mtaani pale nyumbani hivi na hivi, kama unavyojua tena mtu akishamaliza shule anakuwa yuko mtaani hivi na hivi. Sasa na babu yangu ambaye ni mzaa mama, huyo babu yangu yeye ni mzaliwa wa kusini huko. Sasa alitoka kusini huko miaka mingi sana. Huko kusini alipata mwanamke akazaa watoto kama wanne hivi, akiwemo ni mama yangu na wajomba zangu wengine. Katika kupishana nao katika mambo ya maisha tena kama unavyojua, mzee akatoka kusini akaja Dar es Salaam kuja kuanzisha maisha yake. Lakini yule bibi yangu alimwacha kule, waliachana kwa kifupi. Alipokuja Dar es Salaam akapata mwanamke mmoja ambaye ni wa Kizanzibari. Huyo mwanamke wa Kizanzibari akazaa naye watoto wawili, ambaye ni mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Katika watoto wawili, katika kwenda kwenda yule babu asa alipoona maisha kidogo yako vizuri, akaamua sasa kuwachukua wale watoto wake ambao aliwaacha kule kusini, ndio ambao akiwepo huyo mama yangu, ndo akaja huku, wakaja huku Dar es Salaam kwenye miaka hiyo. Mama akakutana na baba, basi ndio nikapatikana mimi. Kwa mimi nimezaliwa Tandale pale, wanafahamu pale Tandale, Tandale sokoni pale. Yaani soko la Tandale kwa nyuma hivi, ule mtaa ambao unakwenda mpaka kwa Mtogole chini, unapitia huyu makaburi ya kwa Bi Mtumwa ile unatokea kule kwa Mtogole kule chini kule. Ndio maana nikozaliwa mimi, nikokulia mimi kule. Sasa katika maisha yangu kuishiishi, yule babu yangu alifariki wakati mimi bado niko mdogo sana. Alipofariki yule babu, yule mama wa Kizanzibari akarudi kwao huko Unguja huko. Na huku mimi nikabaki na familia yangu, wajomba wale waliobaki huku na mama yangu na wengine. Tukawa tunaendelea na maisha pale katika nyumba ya babu pale, maana aliacha nyumba pale. Sasa katika kwenda kwenda mimi nilipokuja kukua kama hivyo, nilipokuja kumaliza shule, tumekaa, nilipomaliza mjomba wangu akaja kutoka Zanzibar. Alipokuja mjomba wangu akanikuta mimi kipindi hicho nimemaliza shule. Sasa mimi nilipomaliza shule, kama unavyojua tena watoto ambao wamezaliwa Tandale, wamekulia kwa kama unavyojua tena Tandale kwa mambo ya ujana ujana nini, nikawa nimejiingiza kwenye makundi makundi, sio uvutaji wa sigara, sio la mambo ya pombe pombe, vileo hivi nini na nini. Sasa mjomba alipokuja akanikuta niko katika hali ile. Akaongea na dada yake, akamwambia dada, mbona huyu mjomba namuona hivi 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 hivi? Huyu mjomba ataharibika. Sasa huyu mjomba mpaka sasa hivi inakuwaje? Mama akamwambia da, bwana ndio hivyo, mjomba wako ndio hivyo, na mimi mwenyewe hapa ndo babake hapa najaribu sasa kupambana pambana ili kidogo aweze kumsaidia. Sawa. Mjomba kumbe alipotoka pale alikuwa na wazo, akasema sasa mjomba wangu yule ataharibikiwa, akaenda zake Unguja. Sasa kipindi hicho mimi kuna wajomba zangu ambao niko nao kudaa. Kuna mjomba wangu mmoja alikuwa dalali.
Pale Mabibo, kama mnakumbuka watu wa zamani, pale Mabibo pale palikuwa na soko, soko ambalo ilikuwa kipindi hicho viazi kutoka mikoani kote hivi na hivi vilikuwa vinashuka pale pale Mabibo pale, hapa chuo cha usafirishaji hapa TNP hapa. Pale ndo lilianzia soko pale, kabla soko lile la hapa Urafiki. Baada ya kutoka pale Mabibo soko lilihamishiwa Urafiki pale. Sasa kipindi kile pale Mabibo mjomba wangu alikuwa dalali pale. Unaona? Sasa yeye mjomba akanichukua hapa akasema, mjomba usikae tu nyumbani hivi utakuwa mwizi katika makundi makundi ya ujana nini itakuwa sio vizuri. Ngoja nikuchukue mjomba wangu twende kule na wewe ukawa kidogo wewe unapata pata na magari nakupa kupa vikazi. Kaambia sawa mjomba, haina shida. Basi mimi nikaelekea kwa nikawa napiga piga dewaka hapa. Mjomba alikuwa dalali, ikifika pale kuna magari yanatoka mikoani huko, mjomba anakabidhiwa. Kwa hiyo mjomba ndo anakuwa kama dalali msimamizi. Kwa hiyo anaweza akapata hapa magari matano, sita, inategemea na siku hiyo magari yameingia mangapi. Kwa hiyo akawa ananikabidhi na mimi sasa napata yale magari mawili matatu, ananiambia mjomba simamia hayo hapo. Nasimamia na mimi napata pata riziki pale. Lakini hata hivyo kule Mabibo ilikuwa ndo kama yale yale, kwa sababu nilikuwa nikimaliza kazi pale nikitoka pale, sababu Mabibo na Tandale ndo yale yale, vijana wa kule wanafanana. Ikawa bado changamoto zile zile tu, mambo ya vijana vijana hivi, makundi ya vijana na nini na nini. Sasa yule mjomba akawa anapata taarifa kule, kwa sababu mama akawa anampigia simu akamwambia, ah, wewe ulipokuja kipindi kile ulisema mjomba wako hivi na hivi, una wazo la kumfanyia hivi mjomba wako bwana, da, hebu jaribu kumsaidia, una wazo gani? Maana mjomba wako bado naona kama anataka kwanza kupotea huyu mtoto. Mjomba akasema basi sawa, mimi dada nina moja mbili tatu, hebu kaa na mwanao, hebu jaribu kumuulizia, je, ataweza? Wazo gani? Akamwambia mimi bwana dada, huku niliko huku Zanzibar kuna mambo ya maperfume perfume, manukato, kama unavyojua kule kwa wenzetu kule Zanzibar mambo ya manukato manukato, perfume perfume nini, ndio kule yani asili yao. Akaniambia basi ngoja niongee naye kama ataweza au kama atanielewa sawa, nitajaribu kuongea naye. Kweli mamangu akaniita, bwana mwanangu we, moja mbili tatu, mpaka sasa hivi una mawazo gani katika maisha yako? Una lengo gani katika maisha yako? Nini utafanya au nini unafikiria? Pamoja babako anakuhangaikia ili kidogo upate japo kikazi kazi kidogo hivi na hivi na vyo, kwa sababu elimu una. Kwa kifupi, ndugu wa Tanzania na ndugu Brother Livingstone Mkoi, mimi sijasoma, sina elimu kwa kusema ukweli, niliishia tu darasa 7. Wazazi wangu walijitahidi sana nitake kwenda sekondari, kwenda wapi wapi, lakini kutokana na mtaa niliozaliwa kule Tandale, kama unavyojua, niliingia katika makundi ya ujana. Kwa hiyo sikuweza eti ile kufikiria eti nitakuwa si nipate elimu au sikujua thamani ya elimu ni nini. Yani kwa kifupi nilitekwa na dunia. Kwa hiyo mama akaniambia una mawazo gani mpaka sasa hivi? Nikamwambia mama, mimi sina mawazo yoyote mamangu. Akaniambia basi sikiliza, mjomba wako moja mbili tatu. Sasa wewe unafikiria nini? Nikamwambia mimi mama sina cha kufikiria. Jaribu wewe sasa mamangu, unafikiriaje mimi mwanao nifanye nini au mwanao ni vipi? Basi akaongea na mjomba akasema bwana, moja mbili tatu, huyu hana chaguo ila sisi chaguo tuchague sisi. Mjomba akasema basi sawa, mimi nitakachofanya ngoja nimchukulie hivi perfume perfume hivi biashara fulani nini, ili aweze kuzungusha zungusha na yeye kidogo apate riziki. Sasa ukumbuke mjomba wangu yule ambaye yuko Zanzibar, yeye alikuwa anaendesha watalii, yani kule mambo ya utalii utalii nini, alikuwa yuko na wazungu wazungu kule nini. Kwa hiyo alikuwa anapata pata riziki. Riziki hii kidogo alikuwa haimpi shida. Akaona sawa, huyo mimi ni mjomba wangu, ni familia. Mimi dada nitajitoa, nitachukua kama nilivyosema perfume hivi na hivi nimpe afanye biashara. Mama akamwambia sawa, haina shida. Kweli mjomba akazingatia, kuchelewa kuchukua muda, mjomba akaja kweli na mzigo akaleta pale. Akanikutanisha na mama ambaye ni dada yake yeye. Akamwambia bwana dada, mzigo ni huu hapa. Basi mamangu akaniambia, mwanangu wewe, mjomba wako hapa kakubariki, kakupa biashara hii hapa hivi na hivi, naomba mwanangu ukapambane, mjomba wangu ufanye biashara, mama mwanangu ufanye biashara. Akamwambia sawa. Lakini mama akawa na wazo, akasema mwanangu, huu mzigo ni mkubwa na kwa hapa Dar es Salaam utakusumbua sana huu mzigo, kusema uzungushe huku na huku huku na huku, kwa kweli itakuwa ni kipengele. Ila mimi nina wazo. Nikamuuliza wazo lipi mama? Akanambia wazo langu mimi, kwa sababu mama ni mzaliwa wa kusini, mamangu ametokea kusini, mkoa wa Mtwara. Kuna wilaya moja inaitwa Tandahimba, kijiji kimoja kinaitwa Mahuta. Kwa wenyeji wa Mtwara kule wanafahamu Mahuta, mtaa mmoja unaitwa Mkulungulu. Nadhani hapa ninapoongea watu wa huko wa Mahuta Mkulungulu wanafahamu, ni ukoo wa kina Binti Chipata. Binti Chipata pale Mahuta Mkulungulu. Akasema Mimi ningeona ungeenda kule kusini kwa sababu kuna mazao ya koroshi, ufuta nini na nini. Na sasa hivi ni kipindi cha mavuno. Kwa hiyo na imani mwanangu, hii biashara ukipeleka kule mambo yataenda vizuri, tofauti na huku mjini. Kule unaweza kauza hata kwa bei kubwa na ukapata faida kubwa. Mimi nikafikiria nikaona mama anaongea kitu point kabisa. Ni kweli. Nikasema sawa mama, mimi nimekubali kwa sababu ni mzazi wangu na wewe ni umeanza kuona dunia kuliko mimi. Kwa hiyo ina maana unachoongea wewe mzazi wangu mimi sikupingi. Sawa sawa. Na mjomba naye akasema ni sawa kabisa unavyoongea dada ni sawa. Wakanipa baraka zote pale. Kaniambia sawa. Sawa. Mimi kafungasha mzigo pale hivi na hivi, nikaanza safari. Toka pale, kachukua gari pale. Watu wa kusini kama wanakumbuka kipindi hicho stendi ilikuwa Sudani pale Tandika pale. Kachukua basi kaelekea kusini. Naelekea Mtwara hiyo sasa. Sikia ndugu mwandishi bwana Livingstone Mkoi na Blaza Fido. Kaondoka, mimi naelekea wapi? Naelekea Mtwara, ambayo ndio familia na wazazi wote wanajua mimi naelekea Mtwara. Tumeenda kufika mbele sasa kama robo safari au nusu safari, nikaanza kuchange mawazo. Kuna mawazo yakaanza kunijia, nikasema hii biashara ilikopo ni kubwa, kwa sababu kipindi hicho yule mjomba alinipatia pisi za perfume kama 2000. Pisi za perfume 2000 kwa kipindi hicho ilikuwa kama ni mtaji mkubwa, kama milioni 2 na point. Nikasema hii biashara ni kubwa. Kwa hiyo hii biashara kwa vile ni kubwa, mimi hapa cha kufanya inabidi nianzie mkoa wa Lindi. Nikitoka hapa Lindi nikipiga piga hii biashara itakayobaki naenda kumalizia Mtwara, kwa sababu Lindi nako wanalima ufuta, koroshi. Ilikuwa ni msimu wa mazao ya koroshi na ufuta. Nikasema hapa nianzie hapa Lindi. Lakini ukumbuke kipindi hicho, ndugu mtangazaji bwana Livingstone Mkoi na bwana Fido, wazazi mimi waliniambia nende Mtwara. Lakini nikachange mawazo, nikasema hapana, naanzia hapa kusini. Hayo ilikuwa mawazo yangu mimi, tofauti na mawazo ambayo wazazi walinipa kule. Sawa. Nikateremka pale Lindi. Kwa sababu mimi nimezaliwa Dar, lakini kule ni ndiko mamangu alikozaliwa. Kwa hiyo kidogo pamoja sio mwenyeji, lakini nina uzoefu wa kujua jua kule hapa na pale, pale na hapa. Kidogo nafahamu, kwa sababu kipindi kile wakati tulikuwa wadogo, mama alikuwa anajitahidi kidogo kutupeleka peleka kipindi cha likizo. Akala tupeleka likizo kule kwenda kutembea tembea. Kwa hiyo nikawa na ile hata nasikia hata vijiji na majina ya sehemu, mara wapi, mara hivi, mara si Tandahimba na Mnyamba wapi wapi, nikawa nakusikia kokote Masasi, si Nachingwea wapi wapi, Lindi si Mnazi Mmoja. Nikawa nasikia sikia tu huko. Na hata wakati ukitoka huku Dar ina maana unapita hiyo Lindi, na maana Lindi unaiona hivi na vitongoji vyake. Nikateremka pale Lindi. Nilipoteremka pale Lindi, niteremka kama kwenye saa 1 hivi usiku yani. Nikachukua pale chumba cha wageni kwa sababu pale mimi sina wenyeji, sina ndugu, sina jamaa. Nikachukua chumba cha wageni pale, ina maana guest. Nikachukua chumba pale nikalala pale mpaka asubuhi. Nilipoamka asubuhi, lakini wakati usiku nimelala nikawa nawaza, nina biashara kubwa, nataka nifanye biashara. Je, nafanyaje? Na mimi huku wenyeji sina. Nikapata wazo, nikasema asubuhi inabidi niende kwa vijana, yani hawa vijana sehemu hizi za Migundini, Migundini wenyewe wanaita Migundini, wanapokaa vijana wanapiga piga story hivi na hivi. Kweli kulipokucha nikaenda pale sehemu ambayo vijana wanakaa kaa. Kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa kijana, ikawa ni lugha moja na vijana tunaweza tukazungumza. Nikakuta pale vijana wenzangu, nikawasalimia, nikawaita pembeni kidogo, ah, jamani, mimi bwana nimetoka Dar. Nimetoka Dar eh. Nimetoka Dar lakini nina moja mbili tatu. Kuna biashara hapa nimekuja nayo huku. Biashara gani? Kaambia bwana mimi nina biashara perfume nimekuja nayo huku. Nimekuja kuuza. Ah, kweli kweli. Ah, kama unavyojua ndugu mtangazaji bwana Livingstone Mkoi, unajua perfume wale wanaipenda penda manukato na urembo ni vitu vyao hivi. Ikiwa wasichana, wavulana, wazee, wanani, yani kwa wale ambao wanapenda tu manukato, urembo na watanashati. Yaani mtu ukimtajia perfume sijui mara ile maudi maudi yale ya kujifukiza, yani manukato. Yaani watu wanavipenda vitu kama hivyo, ukiwatajia wanahamasika. Basi wale vijana wakaniambia sawa, basi hiyo haina shida, twende tukaone umeweka wapi? Nikamwambia twendeni. Ukumbuke ndugu mtangazaji, mimi niko guest pale. Nikatoka na wale vijana kama watano, tukaenda mpaka pale guest nilipofikia. Kweli nikaonyesha ule mzigo. I say, hawakuamini. Kwa sababu hawakuamini umri wangu na mzigo ambao nimekwenda nao ulikuwa ni mkubwa sana. Nilikwenda kama na pisi 2000 za perfume na maudi udi yale.
Nadhani mimi nafahamu manukato yale ya Unguja na Pemba yale maudi yale makubwa makubwa yale ya manukato sio manini manini. Nikaonyesha ule mzigo. Wale vijana wenzangu akasema, aisee, mbona wewe una mali? Yaani hii ni kazi kabisa, yaani na sisi wenyewe mbona hapa ni bonge la ajira. Nikasema kweli. Nikasema basi sawa, kama ni hivyo ni vizuri na nyinyi ndio mtakuwa wenyeji wangu. Basi sawa sawa. Wakaniambia sasa basi, sasa sisi itakuwa ni yani kama wafanya kazi wako, unatupa mzigo tunasambaza, unatupa mzigo tunasambaza, tunakufanyia biashara, wewe ndio unakuwa bosi wako, bosi wetu, tunakuletea pesa. Nikamwambia basi hiyo ni vizuri. Sawa. Wale vijana nikawagea mzigo, walikuwa kama watano hivi siku hiyo ya kwanza. Nikawapa mzigo, wakaanza kutembea nao mtaani. Wakawa wanatembea nao mpaka kwenye maofisi, mitaani, wapi huku na kule. Bahati mbaya kumbe na bahati mzuri, katika ile uuzaji wao wale vijana wakafika kwa mzee mmoja hivi. Yule mzee alipoziona zile perfume, akasema aisee, hizi perfume mmezipata wapi? Hizi perfume ni quality kabisa, hazipatikani hata hapa mkoa wetu. Mimi nanuaga perfume lakini zinakuwa fake, ukipuliza inatoka maji tu, hamna kitu. Hizi mmezipata wapi? Wakamwambia bwana, kuna kijana mmoja katoka Dar es Salaam. Katoka Dar kaleta huu mzigo huku. Akasema huyo kijana ni vipi? Kwa sababu kuna kijana tena kaleta mzigo mkubwa tu. Sio hii, ni mzigo mkubwa tu, anao mzigo wa kutosha. Aisee, yule mzee akasema, mimi huyo kijana namuomba, naomba tuonane naye, naomba nionane naye kwa kweli. Kweli wale vijana waliporudi jioni, wakaniambia bwana, kuna mzee mmoja tumemuuzia hii biashara kaipenda sana. Yaani kapenda sana hizi perfume zako na uwezi amini yeye kachukua chupa karibu 6. Yaani katika huko alikouzauza kuna mwingine anachukua chupa 2, kuna mwingine anachukua 1, kuna mwingine anachukua 3, lakini yeye alichukua chupa 6. Yaani ina maana zingine kuna zingine kamchukulia mkewe, zingine kachukua yeye mwenyewe, zingine kachukulia watoto wake. Yaani kazipenda zile perfume na marosheni nini. Na anahitaji akuone. Alivyosikia umetoka Dar na perfume zako kazipenda ziko quality. Sawa. Basi wakanikabidhi pesa zangu pale nini na nini, tukafunga mahesabu, nikasema basi sawa. Kesho mimi nitakwenda kumuona huyo mzee. Kweli kulipokucha asubuhi, wale jamaa walipokuja kuchukua mzigo, wakaniambia twende bwana ukaonane na yule mzee. Anakuhitaji sana, kasisitiza sana uonane naye yani. Nikasema sawa, ni jambo la heri. Ngoja nikamuone. Kweli nikafika mpaka kwa yule mzee. Nilipofika kwa yule mzee, aliponiona alinishangaa sana. Akaniangalia kwa sababu mimi, ukumbuke ndugu mtangazaji Brother Mkoi, mimi kipindi kile nilikuwa niko mdogo na miaka kama 20 yani, niko kijana kabisa hivi. Sasa yule mzee alishangaa kitu kimoja. Ni bwana mdogo afu nimekuja na mzigo mkubwa. Kwanza akawa anajiuliza huyu kijana ni vipi? Alafu katoka nao Dar. Na ukumbuke kitu kimoja, kipindi hicho njia ya kusini, ile barabara ya kusini ilikuwa ni mbovu, yani kutoka hapa Dar mpaka kufika kusini ulikuwa unaweza kutumia mpaka wiki, siku 4, siku 3, siku ngapi. Lakini alishangaa kijana kama huyu katoka Dar na mzigo mkubwa mpaka anafika huku. Ina maana aliniona kabisa ni shujaa, nimepambana, na akaona kabisa huyu kijana ni mpambanaji. Tukasalimiana na yule mzee. Na yule mzee kweli alikuwa ni mtu mzima, yani mkamo wa baba yangu kabisa, yani ni mtu mzima yani yule mzee. Akaniambia kijana, unatoka Dar sehemu gani? Mimi nikamwambia natoka Dar Tandale. Tandale, Tandale. Akasema mimi mwenyewe nishawahi kuishi Dar. Kumbe yule mzee alikuwa anafanya kazi huku Dar. Alikuwa anafanya kazi huku Dar na alikuwa anaishi Kijitonyama. Nadhani wenyeji wa Dar es Salaam Kijitonyama mnapafahamu. Kwa yule mzee alikuwa anakaa Kijitonyama. Sasa alikuwa anafanya kazi serikalini. Alipokuja kustaafu ndo akarudi kule kusini. Kwa hiyo maisha yake yote ya ujana na familia yake yote alikuwa anakaa huko, lakini alipokuja kustaafu ndo akaamua kurudi kule, yani ndo kwao asili yake. Kwa hiyo alivyoniona mimi na mimi nimetoka Dar, yani akakumbuka yale maisha yake yote aliyoishi Dar na akaniona mimi Dar kama mwanawe yani. Kwa hiyo yule mzee alinipokea kwa nguvu zote, akaniambia kijana wangu umefikia wapi? Nikamwambia mimi mzee kwanza ni mgeni, uhalisia wetu nyumbani kabisa mimi ni Mtwara, lakini hapa Lindi sina ndugu, sina jamaa yote. Ila nimefikia guest. Yule mzee kutokana na jinsi gani alivyoniona alihamasika sana na mimi. Akaniambia kijana, mimi naomba kitu kimoja. Mimi naomba wewe kutokana si umekuja na mzigo ukilala guest mwanangu itakukosti. Kwa sababu guest utakuwa unalipa. Utakuwa unatumia chakula, pesa hivi na hivi hivi na hivi. Na wewe ninavyokuona ni kijana mmoja ambaye ni mpambanaji. Sasa mimi sina cha kukupa ila nitakuwezesha kitu kimoja. Nikamwambia sawa mzee. Akaniambia kijana, nitakuwezesha mimi Hapa ni kwangu. Na kweli alikuwa amejenga nyumba kule mzee, baada ya kustaafu kule akaenda akajiwekeza kidogo, akajenga pale kwake, akajenga na nyumba zingine kama za wapangaji. Akaniambia mimi na nyumba ya wapangaji sehemu fulani, ni pale pale tu, lakini kuna chumba pale ambacho hakina mpangaji, nilikiweka ambacho kama wageni, ndugu na jamaa yote akitokea hana sehemu ya kukaa, namweka pale. Unaonaje nikikupa kile chumba ukae wewe? Mimi kwa kifupi, kutoka nijitoka huku kwanza na kwenda kule pale nilipofikia Lindi, sina ndugu sina mwenyeji. Nikasema hii ni kama bahati. Nikamwambia mzee, hilo mimi sina kipingamizi. Yaani sina kipingamizi kabisa baba yangu, kwa sababu mpaka sasa hivi naona kabisa nimepata ndugu, nimepata mwenyeji na nimepata mtu ambaye kusema kiasi kwamba yani wewe unaweza kuwa kiongozi katika maisha yangu ya huku ambako nilikokuja ugenini. Sawa. Yule mzee kweli akanipeleka katika ile nyumba ya wapangaji, akanionyesha chumba, akanisaidia na godoro sehemu ya kulala, akaniambia mwanangu, utalala hapa, utafanya biashara zako zote, sitokutoza hata shilingi moja mpaka utakapomaliza biashara zako, basi utanikabidhi chumba changu. Nikamwambia baba, mimi nakushukuru sana mzee wangu, sina cha kukuambia zaidi, nashukuru kwa msaada wako. Sawa. Basi ndugu mwandishi, Brother Livingstone Mkoi, maisha yakaanzia pale. Mimi sasa kutokana na ile biashara nilokwenda nayo, kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, ile biashara ya perfume na manukato inavutiwa sana na wakaka watanashati, watu wazima watanashati na wadada watanashati. Sasa ikawa pale nyumbani pale nilipofikia sasa, ikawa sasa kuna wengine wanakuja pale pale, kwa sababu ikawa jina langu lishakuwa kubwa sasa. Bwana, kuna jamaa akatoka zake mjini kaja huku na biashara fulani hivi na hivi. Ikawa sasa mimi nafahamika na wale vijana wakisambaza kule na nini, ndio jina linazidi kuwa kubwa. Ikawa sasa pale nyumbani wanakuja sasa wanawake, wanakuja na wanaume, wanakuja nani nani kuja kununua zile perfume. Sasa kuna siku ndugu mwandishi, wakaja wadada kama wanne hivi kuja kununua perfume pale kwangu. Kweli mimi nikajua kama ni wateja, nikawauzia zile perfume, tukafanya biashara safi safi. Wakaondoka wale wadada. Mimi najua kama ni wateja kwa sababu nilikuwa napokea wanawake wengi tu na wanaume wengi tu. Sasa siku ya pili, katika wale wanne walioondoka siku ya kwanza, akarudi mmoja wao akarudi. Katika kurudi mmoja wao yule akaniambia, bwana, nimekuja kununua perfume, kuna perfume fulani jana niliitaka, nilipenda sana ile perfume, lakini sikuwa na pesa. Na jana kama unavyoona mimi pale wamenunua wenzangu, lakini mimi pesa sikuwa nayo. Nikamwambia perfume ipi? Akanitajia. Nikamwambia sasa ni shilingi kadhaa. Sasa pesa alokuja nayo ni tofauti na ile pesa ambayo mimi nilikuwa nauza ile perfume. Kumbe yule dada hakuja katika nia ya perfume, alikuja katika nia yani kama kimapenzi. Kumbe yeye alikuwa amenipenda mimi, lakini mimi sikufahamu hilo. Ila nilikuja kufahamu baada ya kuona alipokuja siku ile. Kama unavyojua ndugu mwandishi, mtoto wa kike na wa kiume akikutana hivi, yani unaweza kujua tu kusema huyu, yani kutokana na zile ishara ambazo kwa ananionyesha onyesha hivi na hivi, kasema huyu amekuja kununua perfume kweli au ni vipi? Sasa mimi chep nikamgundua, nikaona hapana, huyu atakuwa na lake jambo. Na vile vile isitoshe nikija kumwangalia yule binti ni mzuri. Unajua ni mzuri, yani ni mrembo kweli kweli, yani ni mrembo, ila amekosa matunzo afu yuko mkoani. Lakini mimi kwa jicho lingine nikamwangalia, yani ni mrembo kweli kweli, yani ndugu mwandishi yani. Yani na mimi nikajikuta yani natokea kuvutiwa na yule binti. Na yeye kumbe alikuwa ashavutiwa zamani. Kwa hiyo ikawa ni swala jepesi sana yani kati ya mimi na yeye kuunganika kuwa wapenzi. Kwa sababu yuko tayari ashavutiwa na mimi nishavutiwa. Basi kilichotokea pale kaanza tena stori zingine tena, mara wewe unakaa wapi, mara hivi, na yeye ananiuliza da unatoka sehemu gani hivi na hivi. Tukaja tukajenga tena, tukajenga kama urafiki sasa wa kimapenzi. Sasa ndugu mwandishi, sasa hapo sasa ndio akaanza mapenzi mimi na yule binti, tukawa wapenzi. Lakini ukumbuke ndugu mwandishi, kipindi hicho mimi yule binti simjui vizuri, namjua tu kama ni mwanamke, namjua kama ni binti tu mdogo, lakini simjui kusema eti huyu yuko vipi au upande wake wa pili uko vipi, simjui kwa kifupi. Basi tukaendaenda kama wiki moja hivi. Sasa katika ile biashara nilipokuwa nafanya, kama ninavyokuambia ndugu mwandishi, Blaza Mkoi, walikuwa wanakuja watoto wa kike.
Sasa siku hiyo walipokuja watoto wa kike wengine, kuna binti mwingine nikamwona ni mrembo, ni mrembo, ni mzuri zaidi ya yule, yani zaidi ya mpaka nikasema, Mungu wangu, kumbe niliwahi kumtamani yule, kumbe kuna wengine zaidi yake. Nikawa nimechanganyikiwa moyo wote. Sasa ukahama kule ukahamia kwa huyu binti mwingine. Sasa kweli kama unavyojua ndugu mwandishi, ukiwa kijana tena mambo ya ujana tena, kama unavyojua tamaa tamaa, ndugu mwandishi, nikajikuta mimi sasa naingia katika majaribu ya tamaa. Yaani kwa kifupi, jamani, ndugu zangu, usije ukamwona mtu tu hivi njiani mzuri, mdada mzuri, mdada mrembo, kumbe ndani ya nafsi yake huwezi kujua yuko vipi. Umeona, sio ukamwona tu binti mrembo, binti hivi. Na ndio maana jamani, nasema wazee wetu wa kale, jamani, tuwapongeze sana na wapewe maua yao, kwa sababu miaka ya nyuma, yani mzee alikuwa akishaona kabisa huyu kijana wangu amefikia umri wa kuoa, mzee anatoka na kwenda anaangalia kwanza familia gani, ukoo gani, mwanangu inabidi akaoe. Kwa sababu wazee wetu walikuwa na maono, wanaona kabisa ukoo ule, tabia zao, mila na desturi zao wako vipi. Kwa hiyo unakuta mzee anaangalia kabisa kusema ukoo huu na familia hii inafaa mwanangu akaoe. Unaona hivyo hivyo, fikiria wazee wa zamani. Yaani unakuta mtu zamani, mtu anatafuta mchumba miaka miwili, miaka mitatu, bado watu hawajaoana. Unaona? Yaani ina maana wanachunguzana. Lakini sasa hivi tunakuwa tunakurupuka tu. Mtu unakurupuka tu, humjui tabia zake, mwenendo wake, unakurupuka tu unamvamia, tayari ashakuwa mkeo, ashakuwa tena sio bebi wako, sio nani na nani. Na ndio maana unakuta vijana wengi sasa tunaangamia, tunateketea kwa magonjwa na maradhi na matatizo mengi, na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hilo. Hebu angalia, kwa nini wazee wetu wa zamani wamekaa katika ndoa zao kwa muda mrefu? Kwa nini wazee wetu wa zamani wamedumu kwa muda mrefu? Walikuwa wanagombana, walikuwa wanafanyaje, lakini matatizo yao wanayamaliza ndani. Sisi sasa hivi mkigombana kidogo kwenye mitandao, mkigombana kidogo mara siri zote zimetoka nje, kwa sababu tumekurupuka. Haiwezekani wewe mwanamke umkute tu ndani ya mwezi mmoja mara ashakuwa baby baby tena mchumba mara hivi mnakaa mnaoana. Wazee wa zamani walikuwa wanatafuta mwanamke kwa sababu wanajua kabisa hapa nikimpa huyu mwanamke mwanangu ataishi naye. Na kweli ndoa nyingi za zamani zimedumu jamani. Tuwape maua yao wazee wetu. Na kama endapo vijana wenzangu tungerudi katika kule utaratibu wa nyuma, tungeishi sana. Tungeishi sana na wake zetu, tungeishi sana na maisha, yani tungekaa vizuri sana. Ila tunakurupuka. Machaguo yetu yanakuwa sio sahihi, kwa sababu unajikuta unampenda mwanamke kwa umbo, unampenda mwanamke kwa sababu ana pesa, unampenda mwanamke kwa hivi. Hapana, mwanamke anatoka kutokana na maadili. Maadili. Unaona bwana. Sasa ndugu bwana Brother Livingstone Mkoi, naongea hivyo kwa sababu nataka vijana wenzangu wajifunze kutokana mimi nimepitia changamoto kama hizo. Kwa hiyo mimi ninavyoongea hivi naongea kwa uchungu kwa sababu vijana wenzangu wajifunze, yasije yakatokea kama yananikuta mimi. Kama tulikosea sehemu basi tujisahihishe, turudi kwenye mstari. Ndugu mtangazaji, tunarudi pale pale. Sasa yule sasa mwanamke ambaye ni wa pili ambaye nilompenda sasa, ikawa sasa mapenzi naye yameanza pale, tukatongozana mimi na yeye pale hivi na hivi na hivi na hivi, akanielewa. Sawa sawa, tukakubaliana bwana, jioni tukutane sehemu fulani. Sawa sawa, na ukumbuke hapo hapo kuna yule binti wa kwanza ambaye huyo binti ndio mwenye sokomoko, ndio huyo mchawi mchawi sasa. Na huyo binti wa pili yeye sio mchawi. Tulipokubaliana na huyo binti wa pili ambaye sio mchawi nilompenda sasa, tukakubaliana jioni tukutane sehemu hivi, tukae tupige story kama unavyojua tena mambo ya wapenzi wakikutana hivi. Kweli ilipofika mida ya jioni jioni tukakutana mimi na yule binti, tukawa tumekaa hivi pamoja tunapiga piga story hivi na hivi. Ndugu Brother Livingstone Mkoi na Brother Fido, kitu ambacho nilikuja kushangaa, yule mwana mpenzi wangu ambaye huyu wa mwanzo sijamwambia, hajaambiwa na mtu yote, lakini huwezi amini brother, alijua mimi niko wapi na alinifuata mpaka pale nilipo. Alikuja moja kwa moja, na ilikuwa ishafika giza mida ya kuanzia jioni saa moja moja hivi na nusu hivi. Sielewi ni nani alimwambia. Alikuja moja kwa moja mpaka pale tulipo, na tulikuwa sehemu moja ambayo tumejificha, sehemu ambayo imejificha, sehemu nyeti tumekaa. Alikuja mpaka pale cha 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 cha. Kufika pale hajaongea chochote zaidi, alimshika yule mwanamke mkono wa kushoto, akanishika na mimi mkono wa kulia.
Akamwambia yule binti, ondoka nenda kwenu. Yule binti akataka kubisha kidogo, basi alisukumwa hivi. Huwezi amini, aliruka kule kama kapigwa shoti ya umeme. Na mimi sasa akanivuta hivi, akaniambia twende huku. Yaani kwa hasira anaongea twende huku. Nikamuuliza tunaenda wapi? Twende. Sasa mimi nikataka kama kuvimba vimba pale, kujifanya mimi ndo mtoto wa mjini tena, afu mtoto wa kike aniambia chochote mara hivi na hivi. Huwezi amini ndugu mwandishi, yaani yule mwanamke ana nguvu za ajabu. Kumbe mimi ndo bado sijamjua kama yule ni mchawi, sijamjua kama yule ana nguvu za giza, sijamjua kama yule ni shida. Yaani aliniinua kama karatasi, yaani ile chip chap akaniinua. Nikashtuka nikasema, bwana we, hiki nini? Yaani huyu mwanamke ana nguvu za ajabu namna hii. Yaani aliniinua kama karatasi. Akawa ananipeleka hivi, yani tutakwenda hivi. Tukatoka kama mita 200 hivi. Akaniambia wewe angalia sana haya maisha. Alafu wewe mimi unifahamu, lakini unachotaka kukifanya utakuja ujutie katika maisha yako. Sasa mimi nikamwangalia nikaona, afu mimi nimetoka mjini, nikaona huyu mtoto hakika ananitisha kitu gani huyu? Ananiambia kitu, nikamwambia wewe unitishi chochote. Wewe unaniambia kitu gani wewe? Yaani unaniambia mimi vitu kama hivyo sijui hivi na hivi na hivi, wewe utasema kitu gani? Sasa mimi nikawa najikuta mimi ndo nimetoka mjini, afu mimi ndo mjanja kuliko yeye, nimemkuta kule. Sasa mimi nikajifanya kama ile namvimbia yani. Akaniambia kwa hiyo unajifanya unajua? Nikamwambia mimi najua, nikamtolea shiti sana yani. Akaniambia basi sawa, akaondoka yule binti. Na mimi nikaondoka zangu. Kaondoka nikaenda kukutana na wale washikaji zangu ambao nimewapa ile biashara, tukakutana pale, tunaendelea mambo ya ujana kama unavyojua tena hapa tunachoma pale hivi na hivi, story story. Unajua tena mambo ya ujana ndugu mwandishi yani. Nimekaa hapa na washikaji nikawa nawapiga story. La, bwana wewe kuna demu mmoja hivi na hivi anataka ninyonyoe, aninyonyoe mimi ataniweza wapi? Mimi mtoto wa mjini ananiletea sio habari za kuniletea mikwala sijui nini na nini. Da, sasa unavyojua washikaji wakamwambia achana naye tu mshamba sio nani. Nikamwambia yule mshamba kweli, mimi ataniambia kitu gani? Kumbe ndugu mwandishi, ukumbuke kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa sikijui. Yaani yule binti alikuwa ameniwekea kama kitu fulani, yani kiasi kwamba mimi kwa mfano kama niko sehemu yoyote, kokote niliko yeye kwanza ananiona, kokote niliko ananijua, chochote ninachokifanya anakijua. Ila mimi nikawa sijui. Na nilikuwa bado sijamtambua kama huyu upande fulani aliko vipi. Basi kwenye saa 3 hivi za usiku narudi nyumbani. Akasema sasa hivi naenda zangu nyumbani sasa. Sasa natoka nyumbani hapo nilipotoka kwa washikaji na nyumbani yani kana kaumbali kidogo hivi. Nikawa sasa nakwenda nyumbani hivi ta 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 ta. Sasa fika katikati hivi nikiangalia kwa mbele hivi niko barabarani hivi, barabara hivi. Sio barabara kubwa kupita magari, ni barabara tu za mtaa mtaa ambazo unaweza kukata nusu saa hajapita mtu hivi. Huwezi amini ndugu mwandishi, Blaza Mkoi, Blaza Fido, nilikuta mijitu miwili. Yani mijitu, unajua mijitu blaza? Yani sijawahi kuiona toka nizaliwe. Na ile mijitu sidhani, yani haipo duniani kwa sababu ile ni mijitu ya ajabu. Yani ni mijitu. Kwanza ule urefu tu kwenda juu, yani ni kama futi 10. Jitu limeenda juu. Yani huo mkono wake ni kama mimi mwenyewe hivi mzima mzima. Yani mijitu, jitu ana kichwa kama cha upanga, yani hapa katikati ana bonge la pembe. Imesimama hapo katikati na jicho kama ngumi. Yani kwa kifupi inatisha, unajua kutisha. Alafu humu kwenye mabega inawakawaka kama vitata fulani vile vinapiga ile muli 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 kama indicator hivi. Iko miwili, mwanaume na mwanamke wamesimama katikati ya barabara. Mimi ndo natoka zangu huku sasa. Nao hapo niliposimama ndio natakiwa mimi nipite nielekee nyumbani. Huwezi amini ndugu mwandishi, nikawa sasa nasogea hivi, kila ninapokwenda nawaona, kila ninapokwenda najiuliza hii nini? Hii nini? Mpaka nilipofika karibu kama hatua kama 20 hivi. Nikawa nasema aisee, hivi hiki ninachokiona ni kweli au hiki ninachokiona mimi ni nini hiki? Nikasema au kwa sababu kama unavyokumbuka ndugu mwandishi, mimi nilikuwa navutafuta hivi mambo yetu kama ninavyokuambia na kupiga piga vitu vyetu. Nikasema hiki kijiti nilichopiga leo, hii skanka leo hii ni kali kuliko mpaka naona vitu vya ajabu ajabu, au ni kweli live hii kitu hii? Kona sio kweli, mimi hawezi au ni nyonyoi hawa, ngoja niende. Sinyonyoki wala nini, ngoja niende. Brother, mimi nikajitia sasa ule ushababi sasa, nakwenda nakwenda nakwenda. Lakini cha kushangaza ndugu mwandishi, ile mijitu imesimama vile vile tu, yani iko vile vile, mimi naniangalia. Yani inatisha, kwa kifupi inatisha. Yani ujasiri nilokuja kupata pale mimi hata sielewi ujasiri gani.
Sasa nafika karibu kama hatua 10 hivi ili niwafikie wale watu. Nikaona hii sio kweli. Nikaanza kupita sasa pembeni pembeni, yani ile baba nikaiacha, nikawa napita pembeni pembeni kwenye majani kabisa, napita pembeni, nikani kama nawakwepa fulani hivi nawazunguka. Huwezi amini, ile mijitu inatoa moto mkali, yani wana joto kama jiko la chips, yani ile jiko kali au tanuri sio la kuoka mikate ile zamani, kuna kama tanuri yale nani ya mikate au matanuri yale mkali. Joto kali. Ile nimepita pembeni kama hatua 10 na lakini joto kali. Yani kiasi kwamba kama ningewapitia karibu ule lile joto mimi nilikuwa naungua. Nilikuwa naungua ndugu mwandishi yani. Ndugu zangu wa Tanzania, hii dunia ina mambo jamani. Usije ukakaa tukaona hivi wanadamu. Ni bora ukutane na simba unaweza kupambana naye, sio mwanadamu. Ogopa sana mwanadamu. Heshimu sana wanadamu. Tujifunze jamani. Heshimu sana mwanadamu na muombe sana Mungu yani kila kukicha. Nikapita pembeni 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 pembeni, nikawacha kama hatua 20 hivi. Nilipokuja kuacha wale kama hatua 20, ndugu mwandishi, huwezi amini, nilikimbia. Yani sijawahi kukimbia toka nizaliwe spidi kama ile. Yani aisha nilitembea, yani hii miguu hivi sigino hivi, nahisi kama vilikuwa vinagusa huko kwenye kichogo huko. Yani nilikimbia, nilikuwa nakimbia mpaka yani nilirudi kuwa mfupi hivi. Huwezi amini, nyumbani nyumba nilikuwa naiona kama ile kule, kama viwanja vya mpira viwili. Nikatoa funguo mfukoni, nikawa naionyesha funguo hivi mlangoni, yani kama mlango jifungue wenyewe hivi bila kuweka funguo pale, ili mimi niingie ndani tu hivi. Hii kimbia mpaka kufika pale mlangoni. Sasa ile funguo sasa ndo najaribu kuingiza kwenye kufuli mle. Kila nikipeleka hivi kwenye kufuli hivi siwezi, natetemeka, si yani nishavurugwa, yani nishakuwa tena tena vurugu vurugu tena, kila nikipeleka funguo hivi siwezi, yani ile yani kama nusu saa niko pale mlangoni napambana kufungua mlango. Yani sio natetemeka, yani mpaka ile tundu la funguo lina yani inakuwa kama naliona kama silioni, yani funguo siwezi kuingiza mle, yani natetemeka, yani jasho linanitoka, nimeloa mwili mzima yani. Yani ndugu mwandishi, ni kitu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu. Nikatuliza akili, nikashusha pressure. Kilichokuja kidogo kuniweka sawa, niligeuka nyuma nikasema, mbona mimi nakimbia na napata nini, lakini mbona kinachonitisha sikioni? Na kama ingekuwa kweli na nini, si wangekuja mpaka huku? Kidogo nikapata kama matumaini kuona, hebu nijaribu kutulia kwanza. Kweli nikatulia pale mlangoni kidogo, nikatuliza akili, nikamwomba na Mungu kidogo, jamaa tumkumbuke na Mungu. Mungu naye ukikaa naye kumkumbuka Mungu kidogo, Mungu naye kidogo anakupa njia. Kweli nikatuliza pressure ndani ya muda mfupi, nikafungua pale ile kufuli, nikaingia ndani. Nikaingia ndani, nikafunga mlango. Lakini kwa kifupi sijalala. Maanake usingizi nautoa wapi? Nautoa wapi huo usingizi? Yaani ikawa mimi sipo kitandani, sipo. Mara sio nimeenda kusimama hapa, mara nimekaa juu ya stuli, mara nimerudi. Sikufichi nilifadhaika mimi, nilienda kukaa mpaka kwenye nini kwenye kisado. Nimekaa kwenye kisado, mara sio nimekaa. Yaani kila sehemu nilikuwa nakaa, mara sio mara kwenye godoro. Yaani hata sielewi kaka ni mtu ambaye nishapagawa yani sielewi. Natetemeka. Nimevurugwa. Kaka mpaka kufika saa 9 usiku kuna kausingizi kidogo kama kalinijia hivi. Yaani kausingizi kile kale kama gutugutu, yani unalala afu unashtuka kidogo. Yaani kwa mfano hata kapanya kakipita kidogo, unashtuka kidogo, unashtuka. Huwezi amini, nikapigwa kama kwa usingizi fulani. Dakika mbili tatu, ndugu mwandishi, yule binti alikuja live chumbani mle. Cha kushangaza milango nimefunga, mlango nimefunga, kila kitu yani hakuna sehemu ya kupita tu zaidi ya panya, paka, mijusi, yani viumbe vidogo vidogo hivi. Sio kwa kupita binadamu. Lakini jishangaa yule mwanadamu kashaingia ndani, alafu kakaa pembeni hivi. Mimi nimejegamisha hapa kwenye kigodoro pale, kakaa pembeni hivi. Ananiangalia hivi. Sasa nikaa kama naota hivi kuna mtu ndani, nikashtuka. Kushtuka chup. Namuona huyu hapa huyu. Akanambia tulia. Unataka kwenda wapi? Kwa sababu niliposhtuka mimi kama nataka kukimbia hivi. Akaniambia unataka kwenda wapi? Nikata ile nguvu ya kuongea. Hii na nini sina. Nikawa nipo tu, yani sina cha kumjibu yani. Ila yeye ndo anaongea. Akaniambia wewe sikiliza. Unajua wewe, mimi kwa kifupi nilikuwa nimekupenda sana. Sio nilikuwa na nakupenda sana. Nachohitaji mimi na wewe kuwa na wewe pamoja katika maisha yetu. Lakini wewe unajifanya umetoka Dar kuja huku kuja kuharibu watoto wa watu, si ndivyo? Umekuja huku kuja kutuharibia sisi maisha wasichana wa huku, si ndivyo?
Mimi kwa kifupi, ndugu mwandishi, cha kujibu sikuwa nacho. Kutokana na ule woga, kutokana na jinsi gani hali ilionikuta kipindi kile, sikuwa na cha kujibu chochote. Nilikaa kimya. Ila nilikuwa nikaongea kwa ishara hivi, nikaa namwambia hivi samahani, yani kwa ishara sio kwa sauti. Nikamwambia samahani. Nikawa kama mpaka napiga magoti, nisamee. Nisamee. Akaniambia sawa, kesho nahitaji tuonane. Nikamjibu kwa mkono tu, kwa ishara tu. Yaani hapo sikutoa, kwa kifupi sikutoa kauli yoyote. Mimi nilitoa ishara tu, nikamwonyesha ishara fulani hivi, nikamwambia sawa. Akaondoka. Alipoondoka, mimi kwa kifupi sijalala, nikatoka pale kama saa 10 sasa naelekea saa 10 alfajiri, nikatoka zangu pale. Nikaenda kwa wale katika wale vijana ambao nilikuwa nawapa biashara. Nikaenda usiku ule ule, nikaenda kumgongea yule mmoja. Ah, vipi? Ah, mbona umekuja usiku? Nikamwambia hapana, naomba tu nifungulie nilale hivi na hivi. Kweli akanifungulia nikalala. Lakini sio kulala, nilikuwa nimekaa tu hivi macho hivi, yani natetemeka hivi na hivi. Nikawa namwambia yule kijana mwenzangu, vipi una sigara? Eh, nazo nini na nini? Kawasha sigara. Mimi usiku kucha nikawa navuta tu pale ganja nini, vijana wenyewe wanajua nikavuta sana pale bangi hivi nini, masigara manini. Yani sema ile poteze mawazo, lakini bado lile wenge lipo yani. Mpaka ilipofika asubuhi. Lakini yule ndugu yangu ananishangaa tu, kwani wewe vipi? Sasa mimi sikutaka ajue chochote katika mambo yangu. Nikamwambia bwana, mimi bwana nilikuwa nimekesha sehemu kulikuwa na disco. Kwa hiyo nikaona ni tabu kurudi nyumbani, nikawa nimekuja huko tu, nikaona bwana nije kulala kwako. Kwa hiyo nilimficha, sijamwambia chochote yani kilichotokea kule. Maana yule binti kitu ambacho alikuwa anasisitiza mimi, alikuwa ananiambia usimwambie mtu yoyote. Usimwambie mtu yoyote. Kwa sababu yule binti pale mtaani anajulikana vijana wengi. Na wanajua kama bibi yake ni mchawi. Yaani wanajua kama bibi yake ni mchawi na tena ni gwiji, ni gwiji, gwiji kweli kweli. Yaani ni kufuru hatari. Lakini hawajui kama yule binti naye ni gwiji. Wanajua kama yule binti anaweza kidogo naye anavijua jua, lakini hawajui kama ni na yeye ni mkali wao. Umeona? Akaambia usimwambie mtu yote. Akaambia sawa. Kwa hiyo mimi kabaki kama kwa siri yangu. Sasa ndugu mwandishi, asubuhi palipokucha sasa. Kwa kweli siku ile mimi, yani mimi Mfaume kwa kweli niliamka siku ile, yani niko kidogo yani tofauti, yani niko mpole, yani na mawazo mpaka naanza kujuta hivi imekuwaje mimi, yani mpaka nikaanza kujuta kusema ile inaichukua ile biashara, nikasema hii biashara yote ndio imekuja yani matatizo haya yote yametokana na haya mambo, nini, kwa nini imekuwa hivi? Yani naanza ile kama majuto fulani hivi. Umeona? Lakini ukumbuke kipindi hicho ndugu mwandishi, yule binti kaniambia jioni tuonane. Kaambia sawa tutaonana. Kaambia na maongezi marefu sana na wewe jioni. Kaambia sawa, haina shida. Sasa kabla hajafika jioni, mimi hapa mida ya mchana hivi nikamtafuta yule binti mwingine sasa, ambaye ni yule wa pili yule. Nikamtafuta. Tukawa tumekaa sehemu tunaongea. Sasa siku hiyo kwa kweli nilikuwa niko mpole sana, yani nilikuwa niko tofauti na siku zote yani. Yule binti ananiuliza, ah, mbona leo uko hivi wewe, uko mpole mpole sana, yani sikuelewi hivi na hivi. Sasa mimi kuna kitu kuna roho inaniambia mwambie, afu kuna roho inaniambia usimwambie. Kuna roho inaniambia mwambie, nyingine inaniambia usimwambie. Nikamwambia hamna. Kila akiniuliza mbona hivyo sijakuzoea hivyo, naambia hapana, hamna. Unaumwa? Hapana. Vipi? Hapana. Yule binti akaniambia basi subiri. Akaenda kwao, akatayarisha chakula akaniletea. Yule binti alikuwa na tabia yani kuniletea chakula, na chakula wakipika hivi, yeye anapakua kimya kimya, ananiibia, anaficha ficha, ananiletea mimi nakula. Tukikutana jioni ananiletea mimi nakula. Akaniletea chakula. Tukawa tumekaa hapa tunakula hivi na hivi na hivi. Basi ndugu mwandishi, ilipofika kwenye mida ya saa moja moja hivi, yule binti yule mchawi mchawi ashajua kama mimi na yule tuko sehemu fulani, kashajua kuna kitu gani kinaendelea. Akatokea tena, akatukuta pale tulipokaa. Sasa hiyo ukumbuke ni kwa mara ya pili. Alipofika pale kama kawaida yake ile ile, akamshika yule binti akamwambia, wewe ni kitu gani unachonitafuta mimi? Siku ile ya kwanza ukumbuke akumwambia maneno mengi, lakini siku ndo alimwambia ukweli. Akamwambia, wewe kwa nini unatembea na mchumba wangu? Kwa nini unaniharibia mimi na mchumba wangu wakati sisi wenyewe tumependana, sisi wenyewe tuna mipango mingi ya kutaka kuishi mimi na huyu, ya kufunga ndoa ya hivi na hivi. Akaongea mengi sana, akamwambia kwa nini wewe unaniharibia? Na naona sasa hivi kabisa upendo mimi na huyu umeisha kwa ajili yako. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo? Yule binti mwenyewe kwanza alishangaa kana niangalia mimi. Kwa sababu mimi nilimficha na mimi sikumwambia chochote, na mimi mawazo yangu na mapenzi yangu makubwa yalikuwa kwa huyu ambaye nimwambia maneno yale. Kwa yule mchawi mchawi mimi sikumpenda sana. Yule binti akawa amekaa hivi ameduaa, machozi yanamtoka. Anaona ah, kumbe mimi nimemsaliti.
Yule binti mchawi mchawi akaongea ongea, akamwambia sasa ninachokuomba kuanzia leo ondoka, na ukiondoka usirudi tena. Ukirudi tena nitakachokufanya utajuta. Ondoka. Huwezi amini ndugu mwandishi, yule binti nilimuona kwa mara ya kwanza sasa ndo akaanza sasa kunionyesha kama yeye ni nani. Alimpuliza, yani alimpuliza hivi. Yani chapu, yule binti alisambaratika. Yani kampuliza tu ile. Alisambaratika. Sio kusambaratika kama alikufa yani alipotea baada ya kumpuliza tu ile. Akaondoka kabisa, sijamuona. Akanishika mimi mkono, akanivuta. Alivyonivuta tukawa tunaangaliana hivi macho kwa macho, mimi naye tunaangaliana hivi. Yaani ndugu mwandishi, alibadilika sura, yani sura ilibadilika, yani ile ninayofahamu mimi ile ilikuja tu sura moja ambayo ni tofauti, sijawahi kuiona hata siku moja, ndio niliona siku hiyo. Alinitolea macho fulani, yani ya macho ya paka, si ya paka, sijui macho yani sijawahi kuona macho fulani ambayo ni hatari, yanang'aa na ni hatari. Alinitizama ile pa. Ndugu mwandishi, nilidondoka chini, nilizimia. Nilizimia. Nilianguka chini nikazima. Kipindi mimi nimeanguka chini nimezimia, ndugu mwandishi, yule binti aliondoka. Aliondoka, aliyayuka kabisa katika mazingira fulani ya kichawi. Mimi nimekaa pale sijui nilikaa masaa mangapi, lakini nilijikuta usiku mpaka kwenye saa 6 ndo nakuja kushtuka pale, yani baada ya upepo upepo la usiku nani hivi. Nikashtuka, nikaona vipi? Mbona niko hapa? Vipi, kitu gani kinaendelea? Nikaa sijielewelewi, lakini nikakumbuka dakika za mwisho kwa sababu dakika za mwisho kabisa nilikuwa hivi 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 hivi. Na hapa nakuja kushtuka niko hivi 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 hivi. Nikaona sasa pale, ndugu mwandishi, ndo nikaanza sasa kwa mbali kuanza kumfahamu yule binti ana michezo ya hatari. Yaani hapo sasa ndugu mwandishi ndo nikaanza sasa kumjua yule binti upande wake wa pili. Yaani brother Livingstone Mkoi, yaani ni vizuri mtu akuhadisie. Jamani vijana, tuangalie sana haya maisha. Tuangalie sana haya maisha. Wale ndugu zetu upande wa pili. Sisi tunaishi mchana kama hivi, tunaijua dunia hii hapa ya mchana. Lakini kuna dunia nyingine ambayo ni upande wa pili. Ndugu yangu, ndugu zangu, usiombe. Usiombe. Huo upande wa pili ni hatari. Wale wenzetu ni hatari sana sana sana. Nikaja kushtuka pale nilipopata fahamu, kaona kumbe huyu binti ana mazingira fulani ya ajabu ajabu. Kaona sawa, haina shida. Nikaondoka pale kwa upole, nikajikongoja mimi mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa, usingizi ndo kama hivyo siupati. Sina raha. Yaani nikawa tena nishakuwa mnyonge mnyonge yani. Sasa pale nyumbani hapo kwa pale kwa yule mzee nipo kanakaa. Kwa nyuma kulikuwa na mti. Kulikuwa na kamti fulani, yani karibu na chumba changu ninachokaa. Alafu kulikuwa na gogo limewekwa hivi. Lile gogo mimi mwenyewe nilikuwa napenda kukaa kaa pale mida fulani hivi ya jioni, napumzika pumzika pale ninapopata nafasi tu ya kukaa nyumbani, napumzika pale mimi mwenyewe nasikiza kiredio changu. Kipindi kile kulikuwa na redio za Okomani, zikawa nazikumbuka zile watu wa zamani, nakaa nasikiza na kiredio changu kidogo dogo pale, nasikiza sikiliza nini. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kukaa pale. Kwa hiyo niliporudi kutoka kule, nikawa nimekuja nikakaa pale. Nikatulia pale. Kutulia pale nimekaa na mawazo, yani nafikiria, naona sasa naanza kujuta kwa nini nilikuja huku, na yani kwa nini nilikuwaje, yani nilikuwa nafurahia kusema mjomba akanipa mtaji wa biashara, lakini sasa kwa hapo kwa siku hiyo nikawa naona sasa kama nimepewa mateso, yani kama nimepewa moto, sio mtaji tena. Nikawa sasa majuto yanaanza kuja kwangu sasa, naanza kujuta kuona da, ni kitu gani mimi kilichonileta huku. Nikawa nimekaa na mawazo mengi sana ndugu mwandishi pale. Huwezi amini, ilikuwa kama mida saa mbili mbili, saa 3, yule binti akatokea tena pale. Alipotokea tena pale, akaja akaniambia, wewe, mimi sikiliza nikwambie, wewe unataka kuleta masiara na mimi. Hebu niambie kitu kimoja. Unanipenda mimi au unipendi? Au umeamua tu kuja kunichezea? Au umeamua kuja huku kuja kuchezea watoto wa watu? Nikamwambia hapana. Mimi nimekuja huku kibiashara. Haya mengine yanatokea yote sijapanga huko nilikotoka kusema nije kufanya haya mambo. Lakini mimi nilikuja katika kibiashara. Na haya mambo yanatokea tu hivyo. Na nikamwambia kwa nini unaamua kunitesa mimi mtoto wa mwenzako? Kama mimi sikutaki, si sikutaki. Kwa nini unaamua kunitesa? Akaniambia unasemaje wewe? Akaambia kumbe bado unaleta ubishi. Huwezi amini ndugu mwandishi, bwana Brother Livingstone, kwa watu wa kusini wanafahamu, yani kuna uchawi fulani hivi, yani unarushiwa hivi pap, Unakuja machoni yani. Yani unapigwa machoni hivi. Kwa watu wa kusini wenyewe wanajua kwa jimama na yani sisimizi yani kwa Kiswahili yani unapigwa vipi ikikuingia machoni yani wewe unakuwa kipofu kwa muda huo huo. Basi alinipiga ile machoni. Yani kwa Kiswahili huko unaita zongo, nikapigwa lile zongo lile yani. Nikawa sioni mbele kabisa yani macho yanauma kama pilipili afu akapotea ghafla. Nikawa mimi pale nalia, yani nalia najuta. Nalia najuta. Nikawa napiga kelele pale. Sasa wale wapangaji waliokuwa pale ndani kwa wale wakasikia zile kelele wakaja pale. Ah, we vipi wewe? Wenyewe walikuwa wananiita Mbongo. We Mbongo vipi? Mbona mimi kwamba ni mimi macho yanauma, nasikia hivi, nasikia hivi, hivi hivi na hivi. Ah, tatizo nini? Nikamwambia bwana hivi hivi hivi, sijawaambia ule ukweli ulivyo. Ah, wale wakajiongeza, wakampiga, wakamfuata yule baba mwenye nyumba yangu alonikaribisha yule mzee. Yule mzee alipofika pale kumuelezea akasema, ah, hiki ni kitu fulani. Kweli nikapelekwa pale kwa mtaalamu siku usiku ule akanifanyia fanyia dawa kidogo hivi na hivi. Ndugu mwandishi, nikapata kidogo kama ndani ya siku tatu siku nne hivi nikaanza kuona, lakini inauma yani kwa wanajua kama kuna mtu alipitia changamoto hiyo ya yani uchawi wa macho anafahamu, yani kiasi kwamba hata ile kufumbua jicho kuangalia jua tu au kuangalia mwanga tu wa kawaida hakuna, uwezi hata kusoma message ile simu yenyewe ile, yani mwanga tu aina yoyote kuangalia hivi uwezi. Yani macho yanauma kama sijui nini, nilifungwa mpaka kitambaa huku usoni huku ndani ya siku mbili tatu, yani sioni kabisa yani. Yani sioni kabisa, yani huo uchawi huo ndio unaitwa jimama na yani jimama na kwa Kimakonde, Makonde wanafahamu. Kwa Kiswahili wanaita zongo yani, nikapigwa ile dude hilo yani. Nafikiri ndugu zangu wa kusini wanaelewa sana huo uchawi unaitwa jimama na unapigwa usoni hivi afu macho yanakuwa uoni yani uoni yani uoni yani hata ule mwanga wa jua, mwanga wa aina yoyote ile. Yani ukigusana tu na macho ni hatari, yani ni hatari, nauma vibaya ndugu yangu yani usisikie. Unaona bwana eh? Kweli yule mzee akaja akanipeleka kwa mtaalamu, watu wazima wenyewe wanajua, yani akajua hiki kitu gani kilichomkuta na nimpeleke wapi. Nikapelekwa sehemu, wakanipa tiba za kiasili asili, maana ile tibiwa hospitali wala itibiwa wapi, ni asili yani. Nikawekwa sawa, nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Kashukuru Mungu, baada ya wiki moja hivi nikaa kidogo nimerudi katika hali yangu. Lakini ukumbuke yule binti alionifanyia vitu kama hivyo, yani akawa haji kabisa nitembelei, na yule binti yule mwingine tena kashaniogopa kutokana na matukio yaliyotokea aliyoyakuta, yani kati ya yule na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki mpweke. Sasa nikabaki mimi, rafiki yangu mkubwa akawa ni mawazo. Mawazo tu yani nimebaki naye nawaza, naona nakutana na vita ambavyo hata sivielewi, na mimi ukumbuke kipindi hicho niko kijana mdogo. Yani nikawa naona sasa hii inakuwaje? Unaona bwana? Basi nikakaa baada ya kupona hivi na hivi, siku moja yule binti akaja. Akaja sasa. Mimi siku hiyo niko nyumbani pale kama ninavyokuambia ndugu mwandishi bwana Blaza Mkoi, niko pale nyumbani nimekaa kama nilivyokuambia, kulikuwa na kigogo, vigogo fulani vinakaa, napendaga kukaa pale. Nimekaa pale kwenye gogo na mawazo yangu, nakaa nafikiria, najuta, yani nimekaa nimevurugwa hata sielewi. Nimekaa nimetulia siku hiyo. Mara yani kwenye mida kama saa 3 hivi, mara nikasikia upepo mkali, yani upepo mkali, yani kama ndege hivi, ndege kama inapaa, yani nadhani nyinyi ndugu zangu mnafahamu kama ndege inavyopaa ile. Na ndege yenyewe sio ndege za kawaida. Yaani ndugu zangu kama mnaziona zile ndege kama zile za kijeshi kwenye maadhimisho fulani, yani ile yani nikaona kitu kasikia swi, yani kama kitu kinatua hivi. Alafu hapo hicho kitu kinavyofanya hivyo, yani ni kama hatua tatu hivi na nilipokaa mimi. Nikashtuka. Nikashtuka sana, nikatetemeka sana, yani woga ndo kazidi yani. Nikasema hiki ni nini? Yani baada kama sekunde hivi nikaona kama kitu kimetua hivi, afu kuna kinawasha kama indicator hivi. Nikaanza kuona kabisa ni kama ni ndege hivi fulani imetua kabisa hivi, yani kama ni ndege imetua kabisa, lakini ile ndege sasa ni mfano wa ndege, lakini ndege ya maajabu. Sasa nikawa najiuliza hapa hamna uwanja, hamna chochote, ni kitu gani? Huwezi amini ndugu mwandishi Blaza Livingstone Mkoi, niliona yule binti sasa ndo ameteremka kwenye ile ndege. Sasa pale ndo naona sasa live, namuona yule binti live amekuja katika njia fulani za tofauti na siku zote nilivyomzoea, yani katika njia ya kichawi. Yani ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa Mkoi Live, Mkoi TV, yani ndugu zangu, yani ndo namuona yule binti live amekuja katika sasa ile uhalisia wake wa kazi zake zile za kichawi. Yani Amekuja, sura ni ya kwake, lakini maumbile ni tofauti. Amevaa gauni moja ambayo sijawahi kuliona, linafika mpaka chini, yani kama malkia fulani, linawaka waka mitaa. Alafu ana mipembe mipembe kama mitatu, moja huku moja huku, moja limesimama katikati. Ana nywele zimeshuka mpaka chini, zinaburuzika chini hivi. Sasa akanisogelea mpaka pale, anacheka na tabasamu, akafika mpaka pale nilipo, mimi natetemeka. Alipofika akaja akanishika hapa kwenye bega hapa karibu na moyo, akaniwekea mkono hivi. Sasa ukumbuke kipindi hicho mimi moyo unapiga, mapigo ya moyo yanakwenda kwa spidi. Alipokuja kuweka mkono wake hivi, nikawa nashangaa mapigo ya moyo yanaanza kupoa tu taratibu taratibu taratibu, yanapoa taratibu, yanapoa. Kumbe kuniwekea mkono kule alikuwa anamaanisha, ina maana akaanza kunitoa woga, kwa sababu mkumbuke yule mimi alikuwa ananipenda kwa dhati, ila mimi nilikuwa upendo naye mimi sina. Kwa hiyo yeye hakutaka mimi kuniua, ila alikuwa ananitesa tu ili mimi nikubaliane na yeye. Blaza Mkoi, huwezi amini, mimi aliponiwekea ule mkono nikaanza kupoa kweli, nikawa mpole mpole mpaka nikawa nimetulia kabisa, yani hata ule woga ukatoka. Akachukua mkono wake wa kulia akanifuta hivi usoni. Pap! Yani kama mtu ana maji akafuta hivi. Alivyonifanya hivi, yani ndugu wasikilizaji na ndugu watazamaji wa Mkoi TV, nilichokuja kukiona sijaamini katika macho yangu. Kumbe yule binti amekuja ana ulinzi, ana msafara mkubwa. Yani yule binti analindwa. Yani yule binti kumbe bibi yake ni mkuu wa wachawi. Yani yeye ndio mkuu. Yani kama hapa ni katika hivi, katika hali hii ya kawaida kisisi kidunia, yani ni kama rais. Kwa hiyo anatembea na msafara. Yani ana msafara mkubwa. Kwa hiyo yule binti ina maana ndo analisi mikoba ya bibi yake. Ina maana hata kama bibi yake akifariki, bibi yake akipata na tatizo lolote au akiamua kustaafu kazi, yani yule binti ndo anakuwa mkubwa. Kwa hiyo yule anatembea na msafara mkubwa. Kwa hiyo alivyonifuta hivi usoni pale, nimeona mijitu, yani kama wale niliowaona siku ile pale sasa ule usiku. Kumbe ile siku ile niliona wale usiku ndo askari wake kumbe aliwatuma sasa. Na ndo wale sasa niliokuja kuona siku. Sio mmoja wala wawili, zaidi ya 10,000 au 30, kwa sababu walikuwa wametapakaa pote pale. Ina maana anatembea na msafara. Wengine wamekuja na fisi, usafiri wa fisi, wengine sio wamekuja na usafiri wa paka, wengine sio wamekuja na ungo, sio wamekuja, yani wanamsindikiza mkuu. Kumbe mkuu huko kawaambia bwana, naenda kwa mchumba wangu. Ina maana wao wanajua kama mchumba bwana huyu ni mchumba wake yule katika hali ya namna gani. Kwa hiyo wamekuja pa, kumbe pale nilipokaa mimi wametapakaa pote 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 pale, wamejaa pale pote. Ila katika macho ya kawaida huwezi kuwaona blaza Mkoi, huwaoni. Ila mimi alivyonifanya hivi usoni nikawa nawaona live kabisa. Live nawaona wote, nawaona wote. Na vile alivyoniwekea mkono katika kifua, kumbe ashanitoa woga. Kumbe yule alichokifanya, kwa vile ananipenda, alinitoa woga. Yani mimi nisiogope. Kwa maana hata kama vitu vyake hivi nikiviona hivi nisiwe muoga tena. Sasa mimi nikaona kawaida. Akaniambia kitu kimoja. Aliniita jina langu kwanza. Jina kabisa la asili nilozaliwa. Wakati nilishangaa sana katika maisha yangu mimi, yule binti alikuwa ananijua tu jina la kawaida tu, washikaji walikuwa wananiita tu Dume Jeuri, Msuli Moto, Wagwani, Mbishkufa, Madiga Paki, yani majina ya kiuniuni tu alikuwa ananiita. Lakini siku hiyo kwa mara ya kwanza siku hiyo sasa ndo akawa ananiita ile jina langu lile la asili kabisa, yani la asili ambalo ananifahamu mama na wazee wangu yani. Nikashangaa huyu binti kalijuaje? Akaniita Mfaume kama mara tatu hivi. Akaniuliza, Mfaume unanipenda mimi? Nikamwambia yeye nakupenda. Kumbe tayari yeye kashanitia katika mambo yake. Na maana anavyoniita vile mimi naitikia yeye, yani ina maana tayari yeye kashanilewesha kabisa yani. Akaambia sasa basi nataka kitu kimoja. Yani sasa hapo akawa atumii sana naomba, anasema nataka kitu kimoja. Hivi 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 hivi. Kaambia basi. Sasa yani hapo mimi nishakuwa bwana ndio, tukiwa ninachoambiwa ni ndio tu. Ndio ndio. Hivi hivi ndio. Basi huwezi amini ndugu mtangazaji. Akanyosha mkono hivi, anawaambia wale walinzi wake yani. Yani kama anamuonyesha ishara fulani kuna kitu niletee hivi kwenye ile ndege yake alokuja nayo. Aliponyosha mkono hivi, akatoka pale mlinzi wake mmoja akaenda pale kwenye ile ndege, kuna kitu akakichukua. Akakileta mpaka pale akamkabidhi yule dada. Alipomkabidhi yule binti, ukumbuke yule binti ni mdogo, yani ana miaka 18, alafu mimi na miaka 20 kipindi hicho yani. Ni mdogo kabisa yani. Akamkabidhi kile kitu yule mlinzi. Alipomkabidhi kile kitu akanikabidhi mimi. Sasa tukawa tumekaa hivi kama mtu na mpenzi wake tumekaa pale, akanikabidhi, akaniita tena mara tatu, Mfaume, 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 sikiliza, nakupa hichi kitu. Kwa vile umekubali sasa hivi kuwa na mimi na kukabidhi hichi kitu. Hichi kitu ni kama zawadi wewe mpenzi wangu. Hichi kitu kitakusaidia kwa vyovyote vile. Yaani popote ulipo, chochote unachokitaka, chochote kile, yani ukisema chochote kile unachokihitaji, hiki kitu kinakufanyia. Yaani hata kama ukisema bwana nina shida ya pesa, nataka pesa hivi na hivi na hivi. Au bwana kwa mfano niko sehemu fulani hivi nataka niende sehemu fulani nini na nini, unafika. Au bwana nataka hivi iwe vile iwe, yani chochote lakini yasiwe mabaya. Usiombe kitu kibaya. Kibaya umwombee mwingine, sio ujiombee wewe. Nikasema safi sana. Asante. Sasa mimi katika akili yangu nikawa nawaza, kasema aisee, unavyojua tena kama vijana na watoto wa mjini wanapenda pesa, wanapenda maisha mazuri. Kasema hiki kitu kitanisaidia. Mimi nikienda da nitawakomesha. Maana yake nitaamua tu mimi nikisema nataka pesa, nataka sijui niingie benki nichukue hela au niingie huku nifanye hiki au sijui nataka hiki nataka hiki. Nitakuwa nakipata kiurahisi. Kasema yes, ndio maisha ninayotaka mimi sasa. Nikakipokea kwa furaha zote. Nikasema aisee, huyu mwanamke huwezi amini. Na mimi pale nikaanza sasa kumpenda kabisa. Kasema aisee, kama ni hivi, mimi niko tayari. Na kweli nikakipokea kwa mikono miwili. Basi naye akafurahi. Nikaona na wale mpaka wale wanajeshi wake, yani wale walinzi wake wa kipindi hicho mimi nawaona kabisa, yani ile live naona kabisa ile mijitu, yani mijitu mikubwa. Jitu naambiwa ile likiongea hivi mdomoni, yani kunatoka mvuke, yani wa moshi, yani moshi hivi, yani kama kwa mfano wale ndugu zangu waliokaa katika mikoa ya baridi baridi ile, nadhani wanafahamu kitu kama hicho. Yani sehemu zenye baridi, yani maana ukiongea kunatoka ule ukungu wa moshi mdomoni, ndio sawa na hiyo mijitu. Yani jitu likiongea linatoa moshi mdomoni, yani unakuta moshi unatoka pale, yani ni mijitu kweli kweli. Saa zingine unakuta likicheka lile ho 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 kama amefurahi, inatoa mpaka nani? Inatoa mpaka mvuke, cheche za moto. Unaona bwana Brother Livingstone? Yani cheche za moto. Kasema sawa. Sasa mimi kipindi hicho mkumbuka ashanitoa uoga, yani wale watu mimi naona wa kawaida tu yani naona wa kawaida. Yani na wale watu sasa angalia sasa na wao wananisujudia mimi, yani wanaona kama wengine si ndio wanaona kama ndio shemeji, wengine si wanaona ndio si ndio nani yao, yani ndio wanaona kama ndio tayari, yani mimi si ndio tena kumbe katika mambo yao ile kimila mila kwa kiuchawi wao, na maana mimi tayari nishakabidhiwa kama kaonekana mimi ndo mchumba, yani bado kufungishwa ndoa tu kiuchawi na ndoa huko ya kawaida. Sawa sawa, mimi nikakubaliana naye. Basi mimi yule wa kwanza nikaachana naye, nikawa na dili na huyu sasa. Kumbe kipindi hicho mimi kashaniteka kimidawa na kwa kila kitu, na aliponipa kile kidude ndo akazidi kabisa mimi kuniteka. Sasa ndugu mwandishi na ndugu wa Tanzania, alivyonipa kile kidude, yani kilikuwa kidude fulani kama yani kidude fulani hivi cha ajabu, yani hapa ingekuwa kama unaniona hivi ndo ningejaribu kutoa mfano wake jinsi kilivyo, yani hivi. Unaona bwana eh? Basi mimi alipoondoka tu siku ule ule nikakichukua kile kidude, yani kama ni akili si za utoto si nini, nikasema ngoja ni test. Nikatest, nikasema naomba yule mwanamke aje katika umbile la kawaida, aje sasa hivi hapa aje. Na kikiambia kile kidude. Uwezi amini ndugu mwandishi, yani yule dada watu alikuja anakimbia. Yani sasa hapo sasa ukumbuke mara ya kwanza alikuja katika mazingira ya kichawi. Hii mara ya pili anakuja katika mazingira ya kibinadamu, yani kibinadamu kabisa wa kawaida kama ninavyomzoea siku zote. Yani kaja kabisa binti mzuri kabisa, yani fresh hivi. Nakuja pana kuja na hema. Vipi? Una tatizo gani? Mbona umeniita haraka? Nikamwambia nimekuita yeye. Akamwambia wewe umeniita. Nikasema kumbe ni kidude nilivyoongea kusema huyu aje, kumbe kweli. Kumbe hiki kidude kinafanya kazi kweli. Na mimi katika moyo wangu nikasema nataka nimjaribie yeye mwenyewe. Nijaribu kuangalia hiki kidude, je, kinafanya kazi kweli? Na kweli akaja. Nikasema kumbe hiki kidude kinafanya kazi kweli. Nikamwambia bwana, mimi nilichukua hiki kidude nikaongea hivi na hivi na hivi na hivi. Na kumbe kweli wewe umesikia. Kumbe hiki kidude kinafanya kazi kweli. Akamwambia bwana, hiki kidude kinafanya kazi kweli kama nilivyokuambia. Kwa hiyo usijaribu kufanya vitu vingine vya masiala. Yaani uongee kitu ambacho kiko serious na kitu ambacho unakihitaji kwa kweli. Nikaona basi sawa, mimi nijaribu tu kutesti na kweli nimetesti, lakini kumbe kinafanya kazi. Kama basi sawa, ndio hivyo bwana, basi sawa. Basi tukagana agana pale, akaondoka zake. Mimi nikabaki na kidude kile. Ukumbuke sasa kipindi hicho wale jamaa ambao wananisambazia zile perfume na nini, zile perfume sasa ndo zinaelekea mwisho mwisho sasa. Lakini sasa cha kushangaza mimi sasa akili ya biashara tena haipo. Na hata zile pesa mimi nimezitumia tumia katika mazingira mengine tofauti tofauti, yani mambo ya ajabu ajabu. Na nikurudishe nyuma kidogo ndugu mwandishi, ukumbuke kipindi hicho sasa familia ilikuwa inajua mimi naenda Mtwara kwenda kufanya biashara huko Mauta huko wilaya ya Tandahimba. Lakini mimi niliteremkia Lindi, kwa hiyo mauzauza yote yananikuta mimi niko katika mkoa wa Lindi na vitongoji vyake. Kwa hiyo kule sasa huko wazazi wangu sasa wanapiga simu sasa. Wanapiga simu kule Mauta kule kijijini kule sasa.
Sema, oya huyu vipi huyu dogo kafika huko? Mbona tunampigia simu hapatikani, taarifa zake hatuzipati, hatujui inakuwaje, ni vipi? Tatizo ni nini? Sasa na wao sasa wanawaambia, huyu mtu mbona hajafika huku? Sisi huyu mtu hatujamuona na hajafika. Sasa huku wazazi wanashangaa, hajafika vipi wakati katoka huko anakuja huko? Hajafika vipi? Sasa ikawa pale sasa ukija huku upande wa familia sasa, na familia imeanza kuchanganyikiwa, wanaanza wanajiuliza huyu mtu yuko wapi? Mbona ametoka hapa anakwenda sehemu fulani? Je, kapata ajali njiani? Imekuwaje? Imekuwaje? Ukumbuke mimi kipindi hicho nilipotoka huku Dar, mjomba alinipatia simu. Kipindi kile kuna hizi simu za vidole hivi, hizi simu zile kama kipindi kile miaka ya nyuma kwa watu wanakumbuka kumbuka kulikuwa na hizi simu zile za simu. Wakati mambo ya mawasiliano yanaanza kuingia ingia hapo, kulikuwa na zile simu za simu. Sasa mimi nilichokifanya nilitoa ile line baada ya sasa ile binti ndo alinishawishi toa line. Yaani alitaka mawasiliano mimi na ndugu zangu nisiyapate. Nikatoa line. Kwa hiyo ina maana ndugu zangu mimi wakawa wanipati, nikawa na line nyingine kabisa tofauti. Ile line ambayo ndugu zangu wanaijua namba zangu hakuna mawasiliano tena. Nikawa sasa mimi ndio hivyo nipo tena nishapagawa tena kule tena hakuna biashara, ni vurugu tu, mimi niko na yule mwanamke basi tena mimi najisikia tu burudani kwa na yule mwanamke, yule mwanamke ananipeleka anavyotaka yeye, mara twende huko, nishakuwa tena mwanakijiji, mwanamkoa tena wa kule, tena sio mtu wa Dar tena sasa. Nishavurugwa tena yani hapo yani. Yaani dube jeuri tena hapo mimi nishavurugwa tena, sio mimi tena, akili tofauti. Yani tofauti tena. Basi maisha yakaendelea endelea. Sasa ikafika siku moja katika matembezi yangu nikakutana na mtu mmoja. Alivyoniangalia akanifananisha akasema, huyu si Mfaume huyu ambaye ni familia yake namtafuta kule Dar, ambao wanampigia simu hapatikani na wamehisi kama kapata ajali haonekani. Akaniita Mfaume. Mimi nikashtuka akasema, nani anijua jina langu? Nikageuka kugeuka nikamwona yule alikuwa jirani yetu, anakaa kama mtaa wa tatu hivi. Kama kuna watu wanakumbuka kule Tandale kuna sehemu moja kunaitwa kwa Mtogole kule chini kule. Hapa katikati maeneo kwa Bimtumwa hapa. Alikuwa anakaa pale kwa Bimtumwa, mimi niko maeneo Tandale sokoni hapa. Sasa yule mzee ananifahamu na familia yangu anaifahamu. Maana yake ukoo wetu si ni mkubwa kidogo hapa kina Chipata hapa. Hapa Tandale wanafahamu wazee wangu anawafahamu. Akasema si Mfaume huyu. Akaniambia Mfaume, vipi? Uko hai? Ambia wazee wako wanakutafuta wewe na mpaka watu wanajua kama wewe umekufa. Watu wanajua yani wewe yani wanajua kabisa haupo. Kumbe wewe upo, inakuwaje? Basi nikaongea ongea naye pale na nini, lakini mimi sikumwambia kama nina matatizo, nilimwambia tu mimi nipo naendelea na maisha yangu. Yaani mimi mwenyewe kwa kifupi nilikuwa sioni kama nina matatizo, nilikuwa najiona kama ni mtu wa kawaida tunaendelea na maisha yangu. Kumbe yule mwanamke wa kichaa mimi kashaniteka, kashanipumbaza, sielewi chochote. Yaani mimi najiona kama nipo tu, lakini kumbe anayeniona pembeni anaona kabisa huyu kashapagawa, yani huyu kashavurugwa yani. Lakini mimi najiona ni kawaida, tena najiona kama na enjoy kabisa yani, na raha kuliko hata Dar nilikokuwa naishi. Basi sasa yule jamaa nikaongea naye hapa, nikamwongopea ongopea tu, mimi nipo kuna nani, na akaniambia sasa sikiliza, mimi nakuomba twende nyumbani hivi na hivi. Kumbe lengo lake mimi kutokana na huku familia wanajua ananitafuta, aniteke, anichukue, anirudishe huku Dar. Unaona, akaniambia kabisa bwana, mimi nataka nikurudishe wewe Dar hivi na hivi, kama umevurugwa nauli una. Na kweli hali alonikuta nayo ni kama mtu amepagawa kweli, kwa sababu kama unavyojua vijana wa Dar ni watanashati. Mimi nilikuwa nikiamka asubuhi ni mtu wa kuvaa vizuri hivi na hivi. Unajua tena vijana wa Dar na wa mkoani ni tofauti. Lakini sasa kweli mimi nilikuwa kama mwanakijiji, suruali limechanika chanika, shati limechanika chanika ovyo ovyo, yani sieleweki. Mimi kitana katika kupita katika kichwa changu ni shida, yani nywele, yani sieleweki kwa kifupi, yani kama mtu alovurugwa. Hata yeye mwenyewe alivyoniangalia kana ikapagawa. Sasa yeye akanataka nirudishe mimi Dar. Sasa aliponiambia tu habari za Dar, nikamwambia basi sawa. Nikamkimbia yule blaza, huwezi amini, nilimkimbia. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakutana na yule binti. Ukumbuke hapo ndugu mwandishi blaza Livingstone, mimi yule binti sasa hapo ndo ashakuwa kama yani mke wangu, tunaishi nyumba moja, pika pakua. Naishi naye kama mume na mke yani. Kashaniteka, kashanipumbaza yani. Mimi mpaka kwenye familia yao wananijua kama mimi ndo jamaa yake. Yaani nishavurugwa, nishakuwa mwanakijiji tena, sio mtu wa Dar, na hata yale malengo niliyokwenda nayo kule ya kibiashara hayapo tena kabisa yani. Niliporudi tu nikamkuta yule mwanamke kakasirika. Kakasirika vibaya mno, akaniambia wewe kuna ndugu yako mmoja moja mbili tatu. Nimesikia anataka kukurudisha Dar. Sasa mwambie huyo ndugu yako nitakachokuja kumfanya atakoma. Ukumbuke ndugu mwandishi bwana Brother Livingstone Mkoi, yani yule mwanamke mimi alikuwa ameniweka kitu fulani, na maana kokote ninakotembea, kokote ninakopita, yani mimi anajua nimepita wapi, nimeongea nini, nimefanya nini, kila ninachokifanya mimi anajua.
Ina maana mimi nilikuwa nikirudi nyumbani, kuna mengine ananiambia afu mengine anakaa tu, aniambii. Lakini akisema siku ananiambia, yani anaongea yote mpaka kutoka nilipotoka nyumbani, niliongea naye kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Anajua yote. Kasema kweli nimepatikana. Lakini kipindi kile mimi nilikuwa sijui kama nimepatikana, nilikuwa naona maisha ya kawaida. Basi akaongea mengi sana pale. Sasa kumbe yule mwanamke akajiongeza, akaona huyu kumbe hapa tunapoishi hapa Lindi hapa kuna watu wanamuonaona, kwa huyu ndugu zake kutoka mjini sasa hivi taarifa watapata, watakuja kumchukua. Uwezi amini ndugu mwandishi Blaza Livingstone Mkoi, yule dada alinihamisha sasa, akanipeleka kijijini huko ndani ndani. Ndani ndani kabisa huko mapolini huko ndani ndani, yani kiasi kwamba saa 10 tu ile duka, yani maduka yashafungwa, na sio maduka, kijiduka tu yani. Yani ndani mapolini huko, yani kuanzia ile saa 11 kila mtu yuko kwake. Yani maisha ile ndio ile kuwasha moto wa mkaa, magogo nini, mmekaa nini kibatari chenyewe. Yani babu mnatumia tu, yani ile ndio kipindi kile, yani maisha yenyewe ya kibatari. Saa zingine unachukua ile nini ile kuni ile unafanya fanya hivyo kupata kuona hapa ni hapa. Yani ni maisha yale kama jamani mnaopitia kijijini. Mnafahamu maisha kama hayo hapo yani. Ndio nikawa naishi mimi maisha yale. Yani mtoto wa daa, yani nikawa mtoto sasa ile chokolaa vijijini yani. Nikawa naishi hivyo yani. Kaniteka, lakini huwezi amini mimi hao ndio nilikuwa naona maisha mazuri kuliko hata nilivyokuwa naishi Dar. Nikawa naona kama niko yani ndio nikawa niko peponi kabisa yani. Na enjoy, naishi vizuri tu yani niko na yani yule mke wangu mimi nilikuwa nampenda kuliko yani hata kitu chochote katika maisha yangu. Unaona bwana ndugu mwandishi. Basi kumbe yule bro nilokutana naye siku ile akaniita na akaniambia ndugu zako wanakutafuta Dar. Alisharudi Dar akakutana na familia yangu akajaribu kuwaeleza kabisa kwamba bwana mtoto wenu mimi nimemkuta sehemu fulani 1 2 3. Nimemkuta sehemu hivi na vile hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mtoto wenu kwa kifupi sasa hivi kawa kama chokola, hajielewi, yuko hivi, yuko vile. Sasa ikawa ndugu zangu sasa nao wakakaa kikao wakasema inakuwaje? Wakakutana ndugu zangu pale, mamangu pale na dada zangu mimi, huyu mmoja anaitwa Jamila Paulo, mwingine anaitwa Fatima Paulo, mama Sabrina, mama Mima, wako hapo Kinyerezi hapo, na tatu kina familia kina mzee Mwina wote hao. Wakakaa kikao pale. Naona familia yangu ikakaa hapo, kina mama tatu hapo Kinyerezi, na blaza zangu hapo wakajadiliana, wakasema huyu kijana tunamfanyaje ili tumuokoe. Wakapanga mikakati, akatumwa mtu hapo katika familia ili anifuatilie mimi kule. Ukumbuke kipindi hicho mimi kuna mzee mmoja nilikutana naye siku moja, kumbe yule mzee naye alikuwa anaona yale matukio. Unajua yani angalia sasa wachawi walivyokuwa na roho mbaya, wachawi wenyewe kwa wenyewe unajua hawapendani. Yaani yule mzee naye ni mchawi, lakini alipoona mimi nimekamatwa na mchawi mwenzake, akataka kuniokoa. Akanipeleka mpaka huko sijui wapi kwa wachawi wenzake huko Ngende, nimepelekwa mpaka Ngende huko Liwale wapi wapi kwa wachawi kibao. Sasa ikawa kidogo kama akili zinaanza kuja kuja. Sasa yule mwanamke akiona kama akili zinakuja ananipumbaza, ananirudisha tena. Kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni mkuu. Kwa hiyo yani ina maana yeye, ina maana katika mkoa mzima hakuna anayemweza yani. Yani yeye yani ina maana vitu vyake ni vikali. Akipigwa mara moja, yeye akija akipiga kile anapangusa vitu vyote vile. Nikapelekwa sehemu nyingi sana, nimepelekwa sehemu nyingi sana ndugu zangu. Mimi nishawekwa mpaka kwenye pipa, nimetoswa kwenye pipa, fule pipa chini kuna moto mkali, yani maji yanachemka lakini maji mimi usiungui, maji ya baridi nimepikwa mle yani. Nishawekwa mpaka kwenye chungu mimi yani. Yani napikwa, yani mimi, yani kwa kifupi mimi nimepitia sehemu nyingi yani katika kujiokoa mimi mpaka si kwa watumishi au kwa nani mashe nani, nimepita sana huko sehemu zote katika kutafuta nafuu. Basi lakini kwa mwanamke anawazidi wale. Mwisho wake mimi yule brother alifanikiwa akafika pale Lindi akauliza ulizia, akaambia kuna kijana mmoja alikuja na perfume huku, alikuwa anataka kufanya biashara hivi na hivi na hivi. Akasema bwana huyo, kwa sababu vijana wengi wale walikuwa wanajua historia yangu. Wakamwambia yule brother, bwana huyu sasa hivi kapelekwa huko polini huko, huyo hivi na hivi na hivi na hivi. Wakamuonyesha mazingira jinsi gani mimi napatikana. Brother akapambana mpaka akaja kunikuta kule kijijini ambako mimi nimefichwa na yule binti. Alipofika kule, yani huwezi amini mimi mwenyewe nilimkimbia ndugu yangu. Yani mimi mwenyewe ndugu yangu anakuja kuniokoa, lakini nikaona kama ndo mchawi, yani kaja kuniwangia, nikamkimbia. Yule brother akazozana sana na yule binti, akafika mpaka kwa wajumbe serikali za mitaa huko nini na nini. Unaona bwana. Serikali za mitaa, yani serikali ndio ikatumia nguvu, mimi mpaka nikafanyaje? Nikachukuliwa na yule brother. Mimi nimechukuliwa mpaka kikili kikili yani mimi mwenyewe sitaki, lakini ndio hivyo nikachukuliwa mimi mpaka nikarudishwa Dar. Kurudishwa Dar mimi nikapelekwa sehemu moja hapo Kinyerezi ambako ndo anakokaa mama yangu mpaka sasa hivi hapo. Nikapelekwa pale, lakini huwezi amini, yani mimi yani ndo sitaki kukaa pale, yani natamani nirudi huku sasa nilikotoka. Lakini wakajaribu kunipeka peka kwa wataalamu kidogo, nikawa nimepoa.
Nikaa nimetulia sasa pale Kinyerezi huko katika naangalia angalia kihuduma huduma na pepa huduma, nikaa nimekaa hapo, nikakutana na ndugu zangu wengine, bwana usikae hivi hivi, njoo tujichanganye changanye katika hata kazi kazi za nani. Nikakutana na ndugu zangu akina Mudi Mneka hapo, Guys Juma Mneka, tukatoa tunaendelea na maisha hivi. Huku mimi hiyo changamoto inaendelea. Lakini sasa ndugu mwandishi, huwezi amini, mimi kipindi nilipotoka tu kule mkoani kuja huku Dar, yule mwanamke alisema mimi siku hiyo usiku nimelala. Akaniambia mimi nitakukomesha na wewe huna mganga kuweza kunizidi mimi. Sasa nikapelekwa kwa mganga mmoja ya Magomeni. Licha ya kwamba ainaambia hakuna yeye mganga yeyote atakayemweza yeye. Yaani najiweka hivyo akasema yeyote mganga hamwezi yeye. Lakini nikapelekwa sehemu fulani Magomeni kwa mganga. Huwezi amini ndugu mwandishi, nilipopelekwa pale tuko Kilingeni pale. Nadhani watu wengi wanafahamu maana ya Kilingeni kwa waganga pale. Nafanywa pale tiba. Pale Kilingeni palifuka moshi mmoja wa ajabu. Pua! Mganga mwenyewe akazimia huko, tukakimbiana pale yani. Huwezi amini ndugu mwandishi, baada ya kutokea ule moshi wa hatari, tukakimbiana pale, mganga kule chali, vibuyu vikapasuka pale, tukakimbiana yani timbwili timbwili, yani kama timu kama limepigwa bomu pale Ukraine huko, yani huko wapi huko. Timu ndugu mwandishi, yani pale vumbi tupu yani. Tukakimbiana pale, mganga chali kule. Mimi nikakimbia na ndugu zangu wote wakakimbia. Tukakimbiana pale. Mimi nikarudi zangu nyumbani kule Kinyerezi ambapo nilikuwa kaa na familia. Kukaa kule ndugu zangu akasema, sasa mambo yashakuwa mazito, tunafanyaje? Lakini hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kuchoka. Ukumbuke kipindi hicho ndugu mwandishi, yule mwanamke kitu alichonifanyia. Kwanza alikuja kukata mawasiliano ya mambo ya kiume. Yaani nilikuwa ni mwanaume tu, mwanaume jina. Yaani umeme ulikata. Kwa kifupi sio umeme wa TANESCO, yaani umeme wa kiume ulikata. Aliua kabisa umeme. Yaani ikawa sipo tena kama, yaani ikawa network haipandishi mnara. Nadhani ndugu zangu mnafahamu hivyo, naongea hapo kitafsida tu. Yaani network tena ikawa tena hamna. Nimekuwa tu mwanaume tu hivi, mwanaume tu hivi. Na kile kidude chenye kikarudi ndani kikaa kidogo kabisa, yani kama cha mtoto mdogo na kina afadhali. Unaona, kwa sababu ni vitu ambavyo yeye aliongea, kwa sababu mimi nitakukomesha, kwa sababu yeye alikuwa hataki mimi niwe na mwanamke yeyote. Basi nikawa sasa mimi naendelea kuteseka hivyo na nikaendelea na mapambano mengine. Lakini nikaendelea nikasema, sasa haya maisha itakuwaje? Nikatoka pale mimi Kinyerezi, nikaendelea sasa na maisha yangu sasa mimi sehemu zingine, lakini katika kujipambania kurudisha hali yangu fulani. Na licha hivyo alinipiga kitu kingine nikawa cha nuksi. Yaani kama mimi, yani mtu yote nikikutana naye ni nuksi, hata mtoto wa kike nikimsimamisha tu ile dada ya habari za saizi, nuksi ananichukia tena anaweza hata kanitukana yani. Ikawa mimi ni mtu wa mikosi, mtu wa mabalaa, mtu wa matatizo, mikosi juu ya mikosi. Ikaenda ile hali ikawa hivyo hivyo tu, ikawa hivyo hivyo tu, mimi ni mikosi. Hata nikikutana na mtoto wa kike, ikafika kipindi mimi mtoto wa kike nikimwona ni kama dada yangu. Naweza nikakaa na mtoto wa kike hata akae yani ile mtupu, lakini mimi sisikii chochote, sina hisia yoyote na hata sijisikii. Basi nikapambana pambana kidogo, Mungu akanijalia nguvu, network ikarudi. Ikawa kidogo network imerudi. Sasa nikawa sasa ile najaribu hata mtaani kwa mfano hivi, si unajua tena mwanaume anaanza kujisikia hisia hivi, unamuita hata kabinti hivi, bwana njoo tuongee kidogo hivi na hivi, hivi na hivi. Lakini unashangaa mtoto wa kike anakukataa, anakuogopa, anakukimbia tena akikuona, wewe kaka unikome, achana na mimi sio hivi. Unaona bwana? Lakini akitwa na mwanaume mwingine anasimama anaongea naye vizuri. Lakini kimuita wewe kaka sijui hivi, nikiita nikasema hiki ni nini? Nikajaribu kama unavyojua tena kuna hawa madada dada poa hawa madada wa kujiuza uza hawa. Nikasema sio kesi, mimi naachane na hawa mtaani hawa, ngoja na mimi niende kujaribu kwa watu kama hawa. Kweli nikaa naenda, si unajua wale madada wanaojiuza wanakuwa wanajiuza mtu, ina maana wewe ukifika ni pesa yako tu, hakuna maneno, hakuna nini kuzungushana, ni pesa yako tu, ukitoa unafanya mambo. Lakini ndugu mwandishi, bwana Brother Livingstone Mkoi, huwezi amini, mimi nafika pale namwambia dada, mimi nimekuja na nataka hiyo biashara, haya ni shilingi ngapi? Usiku mmoja kulala na wewe au hata ile short time shilingi ngapi? Huwezi amini, ananifukuza kama mbwa. Tena kama mbwa, na nikizidisha maneno mengi anaweza akatoa hata kama kuna jiwe, anaweza akaniokotea jiwe akaniambia ondoka nitakupasua, au hata kushika chupa ananiambia nitakupasua sasa hivi ondoka. Nikaona kama sia nimepita kokote, sio kwa wahaya, kwa wadada wa kujiuza uza, sio mitaani, sio nini na nini, sehemu zote za kujiuza mimi nimepita, lakini hakuna. Nikakaa nikasema, ho, hili kumbe ni tatizo, hii ni shida, kumbe yule bado mimi ananifuata. Sasa nikapambana pambana kidogo, nikapata kamji kangu Kigamboni pale maeneo ya Kibada kule, sehemu moja inaitwa Mwela Darajani, nikawa naishi kule. Nikapata mwanamke, nikawa naishi naye mwanamke. Kipindi hicho nishapambana pambana, nguvu zimerudi. Umeona bwana? Hapo kidogo nihangaika hangaika, nikawa niko sawa sasa.
Nikaenda nikabahatika nikapata mtoto wa kiume. Nikaenda enda nikabahatika tena nikapata mtoto wa pili. Sasa kumbe kipindi hicho mimi huku nilivyokuwa nimepambana pambana nilipata mganga kidogo, yule akawa kama ametulia kidogo. Lakini sasa kumbe mimi nikishapata afadhali najisahau. Kumbe yule mwenzangu yeye hajachoka, anapambana muda wote na mimi yani. Maana aliniahidi kusema sitokuacha wewe mpaka ufe au mpaka nikuue. Umeona, yani ikawa vita ni vita. Huwezi amini. Sasa yule mke wangu kuna siku akaniambia, bwana mimi naomba tuachane. Bila sababu yote ananiambia tunaomba tuachane, mimi naondoka hapa kwako. Kwa nini? Nikamwambia ni mimi nikikaa hapa mimi nitakufa kwa sababu kuna vitu naviona vya ajabu ajabu humu ndani. Yani wewe hujui, wewe unalala tu, lakini mimi napata mitihani mingi sana. Sasa mimi sijui, si unajua tena watu wengine wanakuwa na kinga zao, mimi sielewi chochote. Kuna siku yule mwanamke alianguka chooni, nikasikia kelele tu chooni. Mimi nilikuwa karibu na chooni pale. Nikaenda chooni, kufika chooni nikamkuta ameanguka chini. Nikamchukua nikamrudisha ndani. Unajua ukimwamini sana Mungu na ukiwa na imani ya Mungu, nikaombaomba sana Mungu pale, yule mwanamke akawa afadhali kidogo, akatulia. Siku nyingine yule mwanamke usiku wa manane akazidiwa, kaanguka ndani. Kwanza kabla ya kuanguka akawa analia, ananiambia bwana yeye anaita Baba Azizi. Baba Azizi, lea watoto, mimi nakufa, lakini naomba watoto wangu usiwanyanyase, walee vizuri. Nikasema huyu mwanamke kwa nini anaongea hivyo? Nikaenda kuamsha majirani zangu, kuna mmoja anaitwa Hasani pale na mmoja anaitwa Mshindo Kondo. Kamfuata Mshindo Kondo pale, bwana vipi, kuna moja mbili tatu nyumbani kwangu. Bwana imekuwa hivi tena hivi, ndio jirani zangu au washikaji zangu wa karibu hao. Unaona bwana. Kachukua bodaboda, nikaenda kwa dogo mmoja ya bodaboda, nikamwambia bwana naomba nimpeleke shemeji yako hospitali. Lakini cha kushangaza mimi niliporudi wakati jamaa bodaboda anajiandaa, nimerudi pale nyumbani. Nikafika nyumbani nikajaribu kumwombea mke wangu, nikapiga piga dua kidogo na kumwomba Mungu hivi na hivi na hivi. Bodaboda anafika tu mlangoni, yule mwanamke ananiambia mwambie bodaboda aondoke. Nikamuuliza tatizo nini? Akamwambia mimi nishapona tu. Nikamwambia hapana, usije ukanisumbua baadaye, twende hospitali. Akamwambia hapana, wewe mwambie aondoke. Kweli kufika asubuhi yule mwanamke yuko vizuri tu, anafanya kazi zake za nyumbani, yani amepona. Kwa ile mauzauza yote alikuwa anatoka ni yule mwanamke, bado alikuwa anataka amfanye kitu kibaya yule, kwa sababu yule shida yake kilichokuwepo, mimi atake nikae na mwanamke. Na alishasema wewe utoka na mwanamke hutomiliki chochote. Yani wewe maisha yako yatakuwa ni ovyo ovyo, tutakuwa ni mtu wa kuvurugwa vurugwa tu katika maisha yako, hautakuwa na chochote cha maana katika maisha yako. Na kweli kaenda enda, lakini kafika kipindi yule mwanamke akaondoka. Sijagombana naye, hatujafanya chochote cha ajabu kusema kimemkasirisha. Yaani kaniaga tu siku hiyo tu, yani anambia tu bwana mume wangu mimi naondoka zangu na kuachia maisha yako, endelea na maisha yako. Ameondoka. Huwezi amini brother Livingstone Mkoi alitoka ameondoka yule mwanamke huu mwaka kama wa pili hivi na nusu. Ameondoka yule mwanamke. Mimi sasa baada ya kuondoka yule mwanamke, sasa yule sasa akawa anakuja kwenye ndoto. Akawa anakuja yule mwanamke yule wa kichawi kwenye ndoto. Ukumbuke ile picha imeanzia kusini, lakini ananifuata mpaka huku Dai. Ina maana ananiandama mpaka leo hivi tunavyoongea, mimi bado ananiandama na anaendelea kuniharibia maisha yangu. Akawa anakuja kwenye ndoto akaniambia, wewe nilikwambia usipotubu kwangu utateseka sana na nitakuhangaisha sana. Yaani sana zaidi ya sana. Ukitaka kubaliana na mimi ninachokitaka. Anakuja kwenye ndoto hivi. Mwaka wa kwanza nikarajua kama siara. Mwaka wa pili nikajua kama siara. Mpaka nafika mwaka huu sasa. Mwaka jana mwezi wa 12 akanitokea kabisa live. Yaani mimi kuna safari niliipata tu ghafla, tena yeye ndo alinivuta. Nikaenda zangu Chanika. Kufika Chanika mimi nikakutana naye yule binti live kabisa. Akaniambia, wewe nilikwambia 1 2 3. Na ukifanya masiara wewe mimi nitakufanya kitu kibaya. Sasa cha kushangaza mimi kipindi hicho ndio nilikuwa nikasema haya matatizo mbona mimi yamezidi. Mimi katika maisha yangu ni mpenzi sana wa kusikilizaga redio. Redio yenyewe sisikizagi muziki, nasikilizaga redio. Kama hususan kipindi hiki cha Niazime Sikio ambacho kinaandaliwa na Brother Livingstone Mkoi na Brother Fido hapo. Sasa ni mtu wa kusikilizaga sana, kwa hiyo nasikilizaga changamoto za wenzangu wanavyoongea ongea na nini, nikasema da, na mimi itafika siku nitakwenda na mimi nikaelezea kwangu kinachonisibu. Labda naweza kupata hata ushauri, watu wakanishauri bwana 1 2 3 fanya hivi, au bwana hivi ni hivi ni hivi. Au hata kama nikiongea itakuwa langu loone limetoka, kwa sababu kitu kukaa nacho tu mwenyewe kama ni siri inakuwa kinaumiza sana, lakini ukiongea inakuwa ni afadhali. Huwezi amini wakati mimi nawaza kufanya hayo mambo, huwezi amini yeye tayari akanitokea kwenye ndoto tena akaniambia, wewe kuna sehemu nataka uende. 1 2 3, mimi nishajua, na kwa taarifa yako wewe hutoweza kufanikiwa. Hutofika na wala hutoweza kuongea hivi. Sikufichi ndugu zangu wa Tanzania mnanisikiliza, mimi mpaka hii story inaruka hewani hivi, nimepambana sana. Nimepambana sana na Brother Livingstone Mkoi, namshukuru sana. Yaani huyu ni mtu wa watu, amepambana sana.
Sana, na blaza kuogopa hata vitisho vilivyokuwa vinanikuta, kwa sababu tuliwahi kurekodi mara ya kwanza. Huwezi amini mtu anailoga mpaka teknolojia. Tulirekodi mara ya kwanza kupitia nani, lakini huwezi amini sauti haikutoka. Ililogwa hadi sauti. Yani, lakini blaza alipambana, amepambana sana sana, namshukuru kwa juhudi zake sana sana mpaka kufikia hivi leo hii story inaruka hewani, ni juhudi zake kubwa sana. Blaza kapambana, amepambana sana, na mpaka sasa hivi vitisho ni vingi, lakini namshukuru blaza kujali vitisho. Blaza yupo katika kusaidia watu na kweli amejitahidi sana, kwa sababu mimi naona huyu mtu bado ananiandama, ananisakama na ananiharibia maisha. Na hata kwa kifupi, huwezi amini, wanayenijua nikaa nao karibu wanajua hilo. Toka mimi mke wangu ameondoka hapo nyumbani, hakuna hata mwanamke aloingia hapo ndani wanayemuona kusema huyu ni mdemu wake huyu jamaa, au ni mchumba wake, au ni mpenzi wake. Watu wanayenijua karibu hilo, kama wananisikiza sasa hivi wanalifahamu hilo. Hakuna anayemjua hata mbadala baada ya kutoka yule. Hiyo yote ndugu zangu, kwa sababu ya yule mwanamke ambaye ni mchawi nilokutana naye kule kusini, ndo mpaka sasa hivi anaendelea kunisumbua na bado anaendelea kunifanyia mambo hayo ya ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nimeamua tu kutoa ile changamoto yangu niliyoipata ili ndugu zangu nanyi wa Tanzania mpate kujifunza na wengine wote wajifunze kupitia mimi, na tujifunze kutokana na maisha yalivyo. Sio kila unayemuona tu ni mwema, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana Watanzania wenzangu, mimi nimeishia hapo. Atakayehitaji zaidi atamwona Brother Livingstone Mkoi au Brother Fido hapo, au namba zangu wanazo. Kikubwa ninachohitaji mimi ndugu zangu watumishi wa Mungu waniombee, kwa sababu sihitaji tena waganga. Waganga naye ndio connection yote ya wachawi kama huko walivyoonikuta. Watumishi wa Mungu wote mniombee ili nitoke katika changamoto hii hapa. Maombi yenu ndio nahitaji sana ili changamoto hapa mimi nipate kuvuka. Hata ikihitaji mawasiliano na mimi ni kwa Brother Livingstone Mkoi hapa na EFM hapa, namba zangu zote ndo anazo kiongozi Brother Mkoi hapa. Ndio kila kitu. Mkimpata yeye Mkoi basi mtakuwa ndio mmenipata mimi. Kwa maelezo zaidi ndio hivyo. Asanteni sana ndugu zangu wa Tanzania.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.